Muislamu na tungetaka tuulizwe maswali ambayo inahusiana na imani yetu ya Uislamu, kwa sababu watu wengi wako na misconception nyingi sana kuhusu Uislamu. Hawajui Uislamu ni nini, ni kuona wanaonaga tu kwa media. Mara ikifanyika kitu Waislamu unaona vile wako watu wabaya, wako hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo ni vizuri uulize kitu uweze kujua. Kwanza swali ya kwanza umeuliza.
Nilikuwa nauliza mbona huwa mtu akikufa hiyo siku mnamzika? Alafu saa tena niulize, mkimzika ndo matanga mnafanya ama kunaendanga aje hapo?
Hiyo ni swali sasa, ni swali mzuri. Sisi Waislamu kulingana na vile tumefundishwa, mtu akikufa hafai kuwekwa. Kwa sababu kitu ya kwanza mwanadamu akikufa, akimaliza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, anaanza mwili wake anaanza kunuka. Na katika desturi ambayo ilikuwako tangu zamani, wakati wa manabii walikuwako wale manabii wa zamani, watu wako wanazikwa, hawako wanawekwa. Na zamani hakukuwa na mochari, si ni kweli? Na mochari imekuja kuanza hapa Misri miaka ya karibuni, century hizi za mwanzo mwanzo huko, alafu ikatoka hapo ikaenda Ulaya, wakaanza kutengeneza hiyo mambo ya kuweka watu kwa mochari. Wao unajua hata desturi za Wakikuyu, mtu akikufa hakuwa anawekwa, alikuwa anatupwa kichakani, ama ninasema rongo?
Ni kweli. Ni kweli hapo.
Ilikuwa ni hivyo. Kwa hivyo mtu kuweka mtu katika mochari, unajua kuweka mtu kwa friji. Kwanza friji si ya kuwekwa binadamu. Friji ni ya kuweka nyama, chakula na vitu zingine. Mtu mwanadamu, alafu watu waliambia, tujui nani alifundisha watu ya kwamba ati mtu akikufa, kwa mfano brother yako akikufa ama mama yako akikufa ama baba yako, yani apelekwe mochari awe anatupanishwa huko anawekelewa mwili wa mtu mwingine. Hiyo ni makosa kubwa sana watu wanafanyaga katika watu. Mwili wa binadamu uko na heshima yake. Vile ulitoka kwa Mungu, wakati ulitoka kwa Mungu ukaingia duniani wakati mama yako alikuzaa, hukutupanishwa tu hivi hivi, si ni kweli?
Kweli eh.
Ni kweli. Ulizaliwa, baada ya kuzaliwa ukashikwa vizuri, ukafungwa vizuri, ukaoshwa, si ndio? Ukalia, Yani umekuja na heshima. Sasa ile mwili inarudi kwa ule aliumba, inarudi katika njia yake ya kiheshima. Ndio naona sisi Waislamu maiti tunaheshimu kuliko mtu mwingine duniani. Kwanza kuzika mtu, unapata ya kwamba watu wakitaka kuzika mtu, unakuta kama ni ndugu yako. Kwa mfano ni ndugu yako. Saa hii umeondoka duniani. Ukiondoka duniani utakuta ya kwamba ndugu yako atasema atanunua sanduku, si ni kweli?
Ni kweli.
Pengine ya 200,000, si ndio? Lakini wakati uko hai hajawahi kununulia hata kiatu. Si ndio?
Kweli.
Kwa hivyo afadhali wakati uko hai mtu akupatie, kama ni anataka kununulia suti akununulie ukiwa hai. Kama ni kiatu mzuri akununulie ukiwa hai. Kama ni shati mzuri akununulie ukiwa hai. Hata mama yako ule mzazi amekuzaa ama baba yako. Saa hii inatakikana saa ile uko hai, saa kama hii, unaona? Saa ile uko hai ndio nafaa huo mama yako uchukue kitu mzuri umpelekee nyumbani, nguo mzuri, kiatu mzuri. Si wakati anakufa ndio unampelekea hizo vitu. Unaona? Ati ndio unampelekea nguo mzuri, ati unampelekea nini? Tena sisi hatuzikagi na sanduku. Sanduku ni wazungu wamelete. Hakuna pahali popote katika vitabu za Mungu inasemekana uzikwe na sanduku. Kwa mfano, si wewe ni Mkristo? Si mnaamini Yesu alikufa?
Eh.
Wakati alikufa alizikwa na nini?
Na sana.
Sanda. Sanda. Sanda ni shuka nyeupe. Shuka nyeupe. Na katika dunia hii hakuna mazishi ambayo iko the most cheap kuliko mazishi ya Muislamu. Mazishi ya Muislamu hata kumaliza ngiri 5 ni ngumu. Kwa sababu sanda inatoka 800 na saa zingine unapewa bure. Ile pamba ya kuweka huko kwa mapua na nini, hiyo hizo zote unapewa bure. Labda ile shimo kuchimba, watu wanachimba shimo wanapewa kitu kidogo. Si unaona? Kwa hivyo mazishi ya Muislamu inakuwa very cheap, inakuwa ni kama shilingi 4,000, 4,000, 5,000, hata saa zingine 3,000. Lakini sasa nyinyi gharama yenu inakuja 300,000, 200,000. Hiyo ni kwa sababu kama mngekuwa mnafuata vitabu ingekuwa mko sawa. Hebu hii kitabu inasemaje? Hii ni yako.
Hii ni Biblia.
Hii ni yako. Inasemaje kuhusu mtu akikufa? Mtu anafaa kufanywa nini? 21 22 Kumbukumbu la Taurati.
Nianzie Kumbukumbu eh. Haya.
Kumbukumbu la Taurati.
21, 22 Kumbukumbu la Taurati.
Inasemaje?
Haya. 21, 22 Kumbukumbu la Taurati inasema hivi: akiwa mtu ametenda dhambi mpasayo kufa, akauawa, Akauawa nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti. Lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaniwa na Mungu.
Kwa hivyo hata wakati ya Musa mtu akikufa anazikwa siku hiyo hiyo. Hakuna kungoja wakati ya Musa.
Hakuna kungoja.
Wakati ya Agano Jipya watu walikuwa wanazikwa namna gani? Matendo 5:5. Matendo ya Mitume 5.
Mambo ya Matendo 5:5 inasema. Haya, angalia vizuri. Kitabu ni cha Matendo 5 aya ya 5. Inasema hivi: Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi kawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
Kumbe Anania wakati alikufa naye alizikwa na kina nani?
Vijana
Na vijana.
Vijana. Sisi wanawake hawana kazi katika kwenda kuzika. Wanawake wanaomboleza kule nyumbani, wanaume ndio wanaenda kuzika.
Wanaume.
Na sisi katika mazishi yetu mwanamke akikufa anaoshwa na wanawake wenzao.
Wanawake ndo wanaosha?
Wanawake ndio wanaosha mwanamke mwenzao. Haoshwi na wanaume. Lakini sasa nyinyi mnachukua maiti mnapeleka mochari. Mochari ikienda pale anatolewa nguo na wanaume. Yani kuhangaishwa katika nini? Sisi heshima ya maiti tunaiweka, mwanamke anafaa kuoshwa na mwanamke mwenzake na mwanaume anaoshwa na mwanaume mwenzake.
Nimesikia.
Wewe unaonaje mama yako mzazi ama mama yangu mzazi akikufa anaenda kuoshwa na wanaume? Wewe unaonaje hiyo?
Si vizuri lakini sasa unajua juu tulipata ikiwaga hivyo tutafanyaje?
Sasa ndio sasa ndio unaona kitabu imekataa.
Biblia imekataa.
Kitabu inasema mtu akikufa anachukuliwa na vijana anaenda anazikwa.
Lakini saa unajua saa tunaendanga na venye tulifunzwa. Juu yani venye tunapata venye kulikuwa.
Sasa wewe ulipata kama hivyo tu, hata mimi sisi tulipata tu hivyo.
Napatanga watu wakizikwa na suti na sanduku vitu kaa hizo.
Ni kimakosa hiyo, kwa sababu sasa kwa mfano mtu amekufa, ukaenda ukamnunulia suti ya 20,000 ukamzika naye. Hiyo suti huyo mtu atasema asanti umenunulia.
Haiwezi kubariki.
Na hiyo sitakuliwa na mchwa. Si akuletee hiyo suti ukiwa hai uvae.
Hata sijaivaa suti kwanza.
Akuletee huyo anakujua anakupenda sana. Wakati uko hai akuletee hiyo suti uvae wakati uko hai. Si akuletee sasa ile umekufa, ati anakuletea koti, anakuletea sweta mpya, anakuletea kiatu mpya. Mara mwingine nasikia siku hizi wanazikwa na simu, mpaka anazikwa na chaja, Hata anaenda kuongea na Mungu huko.
Mpaka na unazikwa mpaka na pesa.
Unaona sasa hiyo haifai. Mtu anafaa kuzikwa na sanda kama vile vitabu inasema. Hiyo ndivyo ilivyo hivyo. Swali lingine unaye?
Sasa hapo kwa maombolezi hapo mnafanyangaje maombolezi?
Maombolezi inafanyika, lakini inafanyika nyumbani. Inafanyika kule kwa nyumba. Watu wanakuja kufariji ule mtu. Watu wanaweza kuja, lakini yani ni pole tu, nakuja kupeana pole.
Wale pole.
Na kama
Hakuna mambo ya disco, hakuna.
Hiyo hakuna.
tuseme
Disco matanga hakuna.
mtu ako kaa Ulaya hivyo na mtu wake amekufia huko na hakuna mtu yani hakuna mtu ako karibu yani wa kufanya shughuli kaa hizo, kunaendangaje?
Ndio. Kama mtu ako mbali na watu wao wamerequest mpaka huo mtu akuje, basi itabidi wangoje.
Itabidi hawatakuwa wamevunja sheria za.
Ule ana haki zaidi kwa sababu ni mtu yao. Ana haki zaidi, wanapewa the first priority ni wao.
Kwa hivyo
Mwenye maiti ndio wako na first priority kwa sababu ni mtu wao.
wanaweza simamisha yani.
Wanaweza ngojewa akuje.
Hapo nimeelewa.
Muda chache, lakini sio siku 5.
Sio siku si zaidi, siku mingi hatuwezi weka.
Chache, siku 2.
Sababu mwili itaanza kutoa ile harufu yake.
Lakini wanga mnafanya mchango nini vitu kaa hizo.
Mchango hizo hatufanyi ya kuzika maiti. Mchango kila Muislamu anajitolea. Fulani amekufa, okay, mimi nitatoa sada. Sada mimi inaenda na inachukuliwa na mtu mmoja na pamba na nini, tunampeleka.
Na kama huyo tuseme ka mzee amekufa, si maybe ameachiwa na bibi, watoto, vitu kaa hizo. Sasa hakuna mpango inakuwaga ya kushughulikia.
Waislamu watashughulika hiyo maneno yake. Waislamu hawana shida, watamshughulika.
Hiyo hakuna sahani ya kubeba mchango wa kupiga.
Hiyo hapana.
Hiyo hakuna.
Hiyo anapata hata mtu mmoja ama watu wawili wanasema tutashughulikia huyu mama na hawa watoto.
Kama ni watoto wachanga wanashughulikiwa.
Watashughulikiwa na wale wako shule wataendelea kusomeshwa tu.
Kwa hivyo hawatakuwa na problem.
Hapo nimeelewa.
Umeelewa? Ah, ingine iko swali?
Niulize swali lingine.
Naam.
Kuna time fulani huku sijui ni Marsabit ama ni Wajir. Kuna time watu walikuwa kwa basi, shaifuatilia hiyo story. So nilikuwa nasikia lazima sijui ukisalimiwa na Kiislamu ushindwe sijui unauliwa. Sasa hapo hivyo ni dini inakuwaga na shida ama kunaendanga aje hapo?
Asante sana. Swali ni mzuri sana. Ndio naona maswali kama haya tunasema mnauliza kwa sababu vile mnaipata kwa watu sio vile ilivyo. Vile umesema kuna wakati fulani alikuwa ilifanyika wakati ya Wajir kule, ikawa mtu ukisalimiwa kama usalimiana na Kiislamu, kama hujui mambo ya Kiislamu, unauawa na wale wengine wanabaki. Kwanza hawa watu ambao wanaua watu, hiyo ni mikora kama mikora ya kawaida. Na huyo ni mtu ambaye sisi hatumuhesabu ako katika dini, kwa sababu hakuna pahali dini inasema uue. Kwa sababu anaua kwa nini? Huo mtu amemkuta kwa basi, amemuua. Amemuua huo mtu amemfanya nini? Hawajaongea mambo ya dini, hakuna kitu wameulizana, hapo anakuja tu anamuua. Korani inasemaje kuhusu mtu kuua? Sikia sasa Korani vile inasema kuhusu mambo ya kuua. Mtu akiua mtu katika Uislamu ako na adhabu kubwa sana, tena baya sana kuliko Ibilisi.
Ilikuwa ngapi? 7 5:32.
5:32. Sikia vile Korani inasema kuhusu kuua mtu.
5:32, 17 na kitu pia 32 bado. Haya. Angalia hapa.
5:32.
Inasema hivi 5:32. Sorry, nimeenda kwingine. Haya. 5:32, angalia hapo ndugu yangu. 32 ndiyo hii. Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila yeye kuua mtu au bila kufanya ufisadi katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote. Na mwenye kumwacha mtu kuwa hai ni kama amewacha na kumsaidia ni kama amewacha hai watu wote.
Unaona sasa, Korani inasema hivi, mtu yeyote ambaye atakayemuua mtu bila makosa yeyote, Mwenyezi Mungu anakuandikia dhambi, umeua watu wote wa dunia. Unasikia? Na kama utawacha mtu hai na umsaidie kuishi huo mtu, Mwenyezi Mungu anakuambia umesaidia watu wote wa dunia. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kama utaandikiwa kwamba umeua mtu mmoja, unaandikiwa umeua watu wote wa dunia. Wewe na shetani mtakuwa wapi?
Jikoni.
Jikoni.
Mtakuwa jikoni.
Kwa moto.
Sasa katika sheria, katika kifo, katika Uislamu kuna vile Mungu ameeleza. Korani 17:33. Sikia sasa vile sheria ya Kiislamu inasema kuhusiana na mtu. Mtu hauawi hivi hivi. Unaona wale ni mikora bwana.
Wale ni wakora ambao
Huwezi kuja uue mtu tu hivi na kuna kitu amekufanya. Kwa sababu hawa watu wanataka kuleta uhasama katika nchi hii yetu ya Kenya. Wakija hapa Kenya wana separate Waislamu kando na nini? Na Wakristo kando. Wakirudi kule kwao wanaua mpaka wanaua Waislamu kule wengi sana. Si ndivyo? Ni unaona vile anafanya? Akija hapa anataka kuleta wedge between Waislamu na Wakristo. Akirudi kule anaua kila mtu. Kule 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 anaingia kwa soko anamaliza watu. Anaingia kwa hoteli anamaliza kila mtu. Ameulia mtu, amefanya nini? Huo mtu amemfanya nini? Ndio amuue. Huwezi kuua mtu tu hivi hivi. Korani inasemaje kuhusiana na hiyo?
Inasema, angalia hapa. Wala msiwe nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameikataza kuiua isipokuwa kwa haki. Akahukumu hakimu kwa mtu huyu anastahiki kuuawa na akatoa amri ya kuuawa
Unasikia? Unasikia? Unaambiwa huwezi ua katika Uislamu, huwezi ua mtu mpaka apelekwe kwa nani?
kwa hakimu.
Kwa hakimu, judge.
Jaji. Ili jaji amhukumu huo mtu anafaa kuuawa ama anafaa kuishi. Si kupata tu mtu tu hivi unamweka chini. Hiyo hakuna. Hakuna kabisa.
Na niko na swali lingine. Sasa nasikiaga, hiyo ni kusikia, nasikiaga tu. Nasikiaga kwa Waislamu ati hiyo nasikia ni belief ya Waislamu ati ukiua ati utapata 12 virgins umewekewa huko.
Sasa unaona? Sasa hiyo ndio nakwambia Ndio ile uongo sasa watu wanadanganywa naye.
Hiyo ni uongo.
Hiyo ni one of the misconception ambayo ni mbaya sana. Ati unaambiwa ati katika Uislamu ukiua mtu utapewa wanawake 72. Hata si 10. Wale wanasemaga hivyo wanasemaga 72. Yaani wewe ukuje uwe mtu alafu Mungu aende akakupatia wanawake 72 na mtu hajakufanyia kitu. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo kitu kwa Uislamu hakuna. Hiyo ni watu tu wana create wanasema Uislamu ukiua utaenda kupewa. Hakuna. Ukiua unaenda motoni. Ukiua mtu bila sababu yoyote motoni unakwenda. Hiyo hakuna shortcut. Uwe unakaaje, lakini maadamu umeua mtu motoni unakanyanga. Na huyo mtu ulimuua bila sababu yoyote, hiyo motoni unakanyanga.
Umeelewa?
Hapo hivyo nimeelewa.
Naam.
Haya, niko na swali lingine tena.
Tamu sana hiyo swali yako.
Sasa hii swali ni ya kuhusiana na Wakristo na tuseme mambo kama hiyo ya ugaidi. Maybe nyinyi mnaweza kuwa mnajua. Nilikuwa nasikia hiyo story kama na Al-Shabaab hivi. Nilikuwa nasikia Wakristo ndo walianzanga kuua Waislamu. Ni kweli?
Hakuna kitu kama hiyo.
Hiyo story hatuna.
Hiyo story hiyo, hakuna vitu kama hiyo.
Historia sasa.
Hizi vikundi unaona Al-Qaeda, Al-Shabaab, Boko Haram, hizo ni vikundi, ni mikora tu. Ni watu haramu tu wanataka kuharibu watu vichwa na kugonganisha huyu na huyu ndio wapigane.
Tuseme wanajificha kwa dini.
Wanajificha kwa dini. Yule mtu anajificha kwa dini, anajifanya yeye ni Muislamu, lakini hapo kando si Muislamu. Ni ile chui unasikia imejificha ndani ya kondoo. Chui inajificha ndani ya kondoo. Uislamu haufundishi namna hiyo. Uislamu umefundisha kwanza watu waishi kwa wema, watu waishi na majirani zao, Na watu naambiwa, naona hivi kama hapa hivi. Sasa hapa Uislamu unafundisha majirani wako ni nyumba 40 circular hivi. Naona? Hebu hesabu nyumba, yani kwenda hivi 40, kwenda hivi 40, hivi watu 40.
Yaani nyumba 80. Nyumba 120 na 100.
Yani hao wote ni majirani zako. Na unaambiwa usimuone akiwa na njaa ukose kumsaidia. Si it doesn't matter yeye ni wa dini gani wala dini gani. Hawa ni viumbe, ni Mungu aliwaumba. Sio sisi tuliwaumba. Tulijikuta duniani kama vile tulikuta viumbe vile vingine. Kwa hivyo hiyo mambo ati Wakristo ndio walianza, hakuna. Kwani sisi tumekaa na Wakristo miaka yote hapa Kenya? Tangu hata wakati ya ukoloni, mbona hatujaipigana Waislamu na Wakristo? Tunaona ni watu wanakuja kutoka nje, wanakuja kuharibu.
Kuongea
Sisi tunaishi kwa amani.
Hapo ndivyo nimeelewa.
Hapo nafikiri umeelewa hapo. Kuna ingine?
Swali lingine.
Swali
Na wewe yako ni ngapi gani yako? Swali yako ni gani?
Kuna mingi eh? Wewe ni Muislamu? Lakini sijakuona kwa msikiti na tumia.
Oh, wewe ni Muislamu, okay. Oh.
Ungesali tu msikitini.
Mwarabu. Huyu ni Mwarabu huyo, Mwarabu mweusi.
Mwarabu mweusi, asante sana. Nani mwingine ako na swali? Wewe una swali? Njoo basi. Na wewe uulize moja mbili.
Hata hujamuuliza swali yeye mwenyewe.
Ngoja nitamuuliza.
Na anaenda, na anaenda.
Niko hapa, niko hapa.
Nijaenda.
Uliza kwanza, uliza yeye swali.
Haya.
Anaenda, uliza yeye swali.
Sasa umemaliza maswali. Haya, na pia tunaendaga choo na maji. Sijui hiyo nayo unasema.
Hadi hiyo nilikuwa nataka kuuliza. Hiyo story ya kwenda choo na maji. Tuseme umeenda kaa Nairobi hivi, kaa town hivyo.
Aha.
Wacha sasa hata na huku nyumbani. Uonangi ka ina affect sana. Ama uende kwa nyumba ya mtu kama Mkristo hivyo.
Aha.
Yaani wewe umezoea kutumia maji lakini hapo hivyo kuna tissue.
Aha.
Sijui wewe unaonaje?
Kwanza kama umeenda kwa nyumba ya Mkristo ama umeenda kwa nyumba pahali ambaye hakuna maji, utatumia hiyo tissue, Lakini ukienda, Si utaenda utakuta pahali kuna maji, utajiosha sasa sawa, urudi sawa sawa. Sawa? Hiyo tunasemaga ni dharura. Yaani is an emergency case. Umeenda pahali hakuna maji, tumia ile kitu iko, alafu ukienda utaenda ujioshe. Lakini maandiko inafundisha katika vitabu vyote mtu atumie maji. Korani 5, Korani 3 5 6. Sikia vile kwa vitabu inasema kuhusiana kuosha. Hata Biblia inasema uoshe maji, uoshe na maji.
Nani alikujanga na tissue?
Wazungu tu.
Rwanda, Angalia hapa. Enyi mlioamini, Mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni. Na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mumo safarini au mmoja wenu ametoka chooni.
Unaona, ukitoka chooni Korani inasema utumie nini?
Maji.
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 Haya, wewe Biblia nyinyi katika Biblia mmefundishwa mtumie nini?
Biblia.
Hauna habari. Hauna habari. Leo mimi nataka nikupe habari. Sababu mimi najua huna hiyo habari, lakini leo nataka nikupe nini?
Habari pamoja na
hiyo habari hiyo. Haya, 9:10 Waebrania.
Hii ni kitabu ya Biblia, kitabu cha waraka kwa Waebrania 9 aya ya 10 inasema hivi: kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine.
Angalia Unaona, inasema kwa kuwa ni sheria katika jinsi ya mwili, chakula na vinywaji. Chakula, ukikula chakula unaenda haja gani?
Haja kubwa.
Ukikunywa Haja ndogo.
haja ndogo.
Inaambiwa ni sheria kwa jinsi ya mwili, chakula na vinywaji na kutawadha kwingine na kwingine. Ametumia sehemu ngapi? Ametumia balagha hapa, lugha ya balagha, yani lugha ya parable, yani kwingine na kwingine. Kutawadha unajua ni kusema nini? Hebu tuangalie hapo nyuma ya Biblia inasemaje neno tawadha.
Tawadha, nawa, oga mbele ya kusali.
Kwa hivyo Biblia inafundisha kama unaenda chooni utumie nini?
Maji.
Mimi nimesema.
Biblia.
Unaona?
Biblia.
Soma hiyo hiyo Waebrania 10:13.
Ye mambo ya Waebrania bado 10:13 inasema. Ye Waebrania 10:13. Angalia babu. 13 inasema. Tangu hapo akiongojea hata
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Mwalimu.
Ama 9:13.
Hapana, ngoja. Ngoja nitaiwetoa baadaye. Ngoja tu kwanza itulie hapo. 23:9 Kumbukumbu la Taurati.
23:9.
Ngoja nitoe maandiko mawili kuhusiana na kwenda choo na maji.
La Taurati. 23 aya ya 9 inasema. Aya 23:9. 23 Utakapotaka kwenda juu Utakapotoka ni toka sio taka.
Toka, toka.
Utakapotoka kwenda juu ya adui zako, nawe u katika marago, jilinde na kila neno baya. Akiwa kwenu mtu awaye yote asiyekuwa ni tohara kwa ajili ya yaliyomtokea usiku, na atoke nje ya kituo, wala asiingie ndani ya kituo. Lakini na iwe ikaribiapo jioni, yeye ataoga maji.
Unaona sasa? Kwa hivyo kitu ambacho kimekutoka usiku, usiku watu unafikiri watu wanaendaga haja, si ndio?
Kweli.
Unaambiwa utatumia nini?
Maji.
Maji.
Maji. Unaona vile maneno yako wazi. Kwa hivyo kwa mfano ukiwa na watoto wadogo nyumbani kwako, wacha tufanye experiment kidogo. Ukichukua hii mchanga hii iko hapa chini, kama ama hii matope iko pale, upake hapa hivi, sawa, kwa mkono. Ukipanguza na tishu itabaki haitabaki?
Itabaki.
Na ukichukua maji Kumbe maji ndio inamaliza nini?
Itatoka. Uchafu.
Maji ndio kila kitu. Maji ndio kila kitu. Unaona sasa?
Yeah.
Umeelewa? Wewe nakiulia wewe? Wewe. Wacha ulize swali. Haya.
Nilikuwa nataka kuuliza aje hapo kwa mabibi. Umesema unakubaliwa kuoa na idadi ya bibi wangapi?
Kuoa. Ana.
Wanne. Kwa bibi wanne wote utakuwa umewatosheleza
Sila kuoa
kama kuna ule utapendelea, huyu utagawa, huyu nini? Ndio isilete shida.
Kwanza katika kuoa kuna sheria yake ya kuoa. Si lazima tuoe wanawake wengi ati mara moja. Sikia vile kitabu inasema. Kwa sababu unaweza oa ushindwe. Unajua inaweza kuwa injini yako haifanyi kazi mzuri. Yako ni ile tuktuk. So kama wewe ni mtu wa tuktuk, kwa hivyo itabidi ujipange. Lakini wacha tusikie vile kwa kitabu inasema.
4:3 Qur'an.
Ndio naenda. 4:3 inasema. Kama wewe unajua uwezo wako ni kidogo, umepewa option. Inasema hivi 4 Nambo, angalia hapo.
3.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Basi oweni mnawapenda katika wanawake, madamu mtawafanyia insafu wawili au watatu au wanne tu.
Wawili au watatu
Na mkiogopa kuwa hamuwezi kufanya uadilifu, basi oweni mmoja tu.
Unasikia option imepeanwa hapa. Sisi tunaambiwa Mungu anasema ndani ya Korani, tunaambiwa sisi Waislamu kama tunataka kuoa wanawake, tuoe kwanza wanawake tunaowapenda, kwa sababu wanaume tumeumbwa katika matamanio. Kuna mwanaume anapenda mwanamke mfupi na kuna mwanaume anapenda mwanamke mrefu. Kuna mwanaume anapenda mwanamke mwembamba na kuna mwanaume anapenda wanawake wale bulldozer, ama sivyo?
Kweli kweli. Hiyo ni kweli.
Lakini option Mungu anasema kama utawafanyia uadilifu, kama huwezi kufanya uadilifu kwa hao wanawake, uoe ngapi? Sasa huo mmoja ni nimesema ule ako na engine ya tuktuk. Akae na ngapi? Na ile nguvu inaambiwa hapa, ile uwezo inaambiwa hapa ni kifedha na nguvu za kiafya. Kwa sababu huwezi kuoa wanawake wawili na uwezani nao. Si ndio? Ama watatu na uwezani nao. Nguvu za kiume huna. Sawa, pesa huna. Utaishi nao vipi?
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu. Kwa hivyo inatakikana kama unaoa, uoe ukiwa na uwezo ya kwamba hawa wanawake utafanya uadilifu. Uadilifu Mungu anasema kwamba mmoja ukimjengea nyumba hapa kama ni ya mabati, hata huo mwingine umjengea mabati. Kama mwingine umemjengea nyumba kama umejenga nyumba umejenga huko Ruda, basi na huo mwingine umjengee tu pahali kama hapo tu. Hiyo imetoshana. Sio mwingine una favor mwingine kuliko mwingine, hiyo ndio uadilifu. Lakini kama una uwezo, uko na mali, uko na nini, unaweza oa wanne. Na kama hutaki pia unaweza kaa na moja. Si lazima.
Kweli.
Unaona?
Shukrani. Nimeshukuru.
Lakini kule kwenye mnaoa wangapi?
Kwetu ukienda sana wawili.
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 Umekubaliwa. Lakini kuna wengine wananiambia ati wanafaa kuoa mke mmoja peke yake.
Lakini wawili tosha. Wawili tosha.
Kwa sababu hakuna pahali imeandikwa katika kitabu yoyote uoe mwanamke mmoja. Hiyo ni urongo.
Mimi sijawahi.
Hiyo ni urongo. Hiyo watu wanadanganyaga watu ya kwamba ati kitabu kinasema ati uoe mke mmoja. Hakuna. Ngoja nikuonyeshe kitu ambayo hujaionyeshwa na mtu yeyote. Na hiyo ndio makosa wanafanyia watu. Hiyo ndio makosa ambayo wanafanyia watu. Hebu shika hapa mwalimu. Naomba unitolee kitabu cha Mwanzo 4:19. Sikia vile watu walioa katika Biblia. Lakini wakati mtu anakuambia usioe mwanamke, usioe wanawake wawili, usioe watatu, hakuna, hiyo ni urongo.
Angalia.
Sikia, huo ni mtu wa saba kutoka kwa Adam, anayekuwa anaitwa Lameki. Ni mtu wa saba from Adam.
Lameki akajitawalia wake wawili.
Huyo ni Lameki. Lameki ni mtu wa saba kutoka kwa Adam. Alikuwa na wanawake wangapi?
Wawili.
Oh, asante sana. Unajua baba imani? Baba wa imani ambaye watu wote wanasema ni wao.
Baba wa imani. Ibrahim.
Unajua Ibrahimu? Wakristo wanasema ni baba yao wa imani, Waislamu wanasema ni baba yao wa imani, Wayahudi wanasema ni baba yao wa imani. Sawa? Ibrahimu alikuwa na wanawake wangapi?
Ibrahimu alikuwa na ni wawili pia.
Alikuwa na wanawake watatu.
Watatu.
Watatu. Mwanzo 16:1.
Mambo ya Mwanzo 16:1 inasema, basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwake yeye. Abrahamu akasikiza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Hajiri alikuwa ni mfanyikazi wa Ibrahimu. Lakini wakati wa Sara aliona hazai, akamchukua huyu Hajiri akampatia Ibrahimu. Akata ile cheo chake cha mjakazi kikaondoka, akawa ni mke wa nani?
Wa Ibrahimu.
Ibrahim.
Wakawa wangapi?
Watatu ndio huyo. 3:25:1.
25:1. Hii kitabu cha Mwanzo 25:1 inasema Ibrahimu alioa mke mwingine jina lake Ketura. Itwa Ketura.
Hawa ni wangapi? Watatu. Huo ni tumepata Lameki alioa wake wawili. Ibrahimu ameoa watatu. Nitaenda haraka haraka. Musa alioa wawili. Daudi alioa 9. Kuna wengine walioa wanawake wengi zaidi. Kuna vidume ambao walioa wake wengi na Mungu hakuwaadhibu ama akasema wafanya makosa. 11:21 Nyakati wa Pili.
11:21.
Mnaitaka hiyo kitabu, mnaitaka Chronicles.
11:21.
Kwa hivyo mambo ya kuambiwa teoa mwanamke moja, hakuna kitabu yote inasema uwe mwanamke moja. Hiyo ni urongo, watu wanadanganywa. Na ni wazungu walileta hiyo maneno.
Angalia hapa. Rehoboamu, angalia hapa. Hata Rehoboamu alipofika Yerusalemu akakusanya nyumba ya Yuda.
Unasoma wa kwanza ama wa pili?
Wa pili.
Wa pili. Ndio hiyo.
Ndio hiyo.
11:21. Soma 21.
11 11:21.
Ndio hiyo nilikuwa nataka kusoma.
Rehoboamu akampenda Maaka binti Absalomu kuliko wakeze wote na masuria yake, maana alioa wake 18.
Huwa alioa wanawake 10 na ngapi?
18.
Mungu alikasirika.
Na masuria 60.
Alioa maid 60 na wanawake 18. Hawa ni wangapi?
Wanakuja 78.
Alioa 78.
70.
Kuna pahali Mungu alimpanish kwa sababu ameoa wanawake.
Ala.
Unaona vile? Kuna mwingine tena hapo bado 13:21. Hiyo hiyo tu. Sikia mwingine.
13:21. Ila Abia akapata nguvu.
Unaona vile nilikuwa nakwambia lazima wewe ukitaka kuoa wake wengi lazima uwe na nguvu. Huyu jamaa tunaambiwa na Biblia alipata nguvu,
Akaoa wake 14. Akazaa wana 22.
Huyo Unaona, huyo alikuwa na 10 ambia akapata nguvu.
na binti 16.
Kwa hivyo katika kuoa hujakatazwa, kwa sababu unajua kwa nini Mungu anasema watu waoe wake wengi? Kwa sababu kwanza population ya wanawake ni nyingi kuliko wanaume. Unaona? Population ya wanawake ukilinganisha hata dunia sasa ni kuliko wanaume. Kuliko uoe mwanamke mmoja alafu baadaye kule Gachie uweke moja. Unaona? Hapa Wangige uweke mwingine wa kando. Huko chini tena uweke mwingine wa kando. Wakati unakufa wanakuja wote na watoto, wanaanza kuambiana hata huyu ni watoto wake. Unaona? Afadhali uoe kama unaona uwezi kaa na mke moja, nguvu zimezidi, ukioa huo mwingine wajulikane katika boma yenu kwamba uko na wangapi? Wawili. Hata Kenya hapo wakati Uhuru alikuwa president alisema watu waoe zaidi ya mke mmoja. Tunakumbuka? Ikithibitishwa.
Kweli.
Kwa sababu watu waache kuzini, kwa sababu ukioa ukiwa na mke wako wawili huwezi zini. Lakini ukiwa na moja lazima utakuwa na mkongo wangu wa kando.
Kweli.
Urongo kweli?
Kweli.
Ndio hivyo. Kiuria kige. Wewe kiuria we?
Oli atiriri. Nauliza.
Unaolia na Kikuyu, hata Kikuyu ongea na Kikuyu sawa, hakuna shida.
Nauliza. Lazima ukiwa msichana Muislamu, si ndio? Lazima uwe Muislamu pia.
Ukiwa
kwa hiyo dini.
Anauliza swali mzuri. Je, ukiwa wewe si Muislamu, wewe ni Muislamu ama si Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Unataka kuoa msichana Muislamu? Kabla sijakujibu na mimi nikuuliza swali. Kwa sababu hata Yesu aliulizwa swali naye akauliza watu, na mimi nitauliza swali moja, ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Unaona? Na mimi nakuuliza swali moja. Sasa hiyo ndoa itafunganishwa na kadhi ama pasta?
Pastor.
Umemuuliza swali.
Kwa nini si kadhi?
Si mimi ni Mkristo, si atafuata Si atafuata dini ya Bwana.
Na ule naye? Oh, sasa katika Uislamu sio hivyo. Sio hivyo. Kwa katika Uislamu hatukubaliwi kumpatia mtu msichana ambaye si wa hiyo dini. Kwa sababu mila hazitapelekana. Katika desturi za Kiislamu hazitapelekana. Kwa sababu ule mwanamke katika Uislamu, sisi katika Uislamu tunadhamini wanawake sana. Na katika Uislamu tunadhamini wasichana ya kwamba msichana Ako na haki nyingi sana, kwa sababu katika Uislamu msichana atarithi mali ya baba yake. Kama kwetu kwa Wakikuyu tunakumbuka wasichana wa zamani walikuwa wananyimwa mali.
Walikuwa na Kweli.
Hata sasa kuna wengine wananyima. Ni kweli Longo?
Kweli.
Wanasema hawezi rithi aende, wanasema aende akaolewe, si ni kweli?
Aenda akaolewe.
Lakini katika Uislamu sio hivyo. Katika Uislamu msichana ni lazima, ni masi imewekwa katika kitabu, lazima atarithi mali ya baba yake. Kwani kakuwada na wa mgogo iko?
Gutire.
Kĩrĩkanĩro nĩkiugĩte.
Unaona sasa? Ngoja nimalize.
Bado jibu.
Bado hata sijamjibu.
Hujajibiwa.
Kwa hivyo sikia vile Korani yetu inasema. Korani 2:221.
Kuna maelezo mazuri 5:5 hapo. Qur'an ngapi?
Takuja tu.
22 2 2 21 2:21.
2:221. 21 alafu takuja kwa hiyo maelezo.
Haya sawa.
200 221.
221.
2 221.
221. Haya. Wala msiwaoe wanawake washirikina. Angalia, njoo uangalie. Njoo uangalie, unajua hapo nafasi kidogo.
Karibia tu.
Ndio hapa. Qur'ani 2:221. Wala msioe wanawake washirikina mpaka waamini. Na mjakazi mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana mushirikina, hata ingawa kakupendezeni.
Endelea.
Wala msiwaoze wanaume washirikina wanawake wa Kiislamu mpaka waamini. Na mtumwa mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana mshirikina.
Tulia, tulia. Tulia. Unasikia Korani imeweka wazi ya kwamba hatuwezi ozesha nyinyi wasichana wetu mpaka uamini kwa ile mshirikina anayotajwa hapa ni yule mtu anasema kuna Mungu ni zaidi ya ngapi?
Moja.
Mungu anasema ni zaidi ya ngapi? Ukisema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, huwezi ozeshwa Muislamu kwa sababu sisi tunajua Mungu ni ngapi?
Moja.
Moja.
Yeah.
Lakini ukiamini Mungu ni moja, ukiamini Mungu ni moja na roho yako kwamba unaamini Mungu ni moja, saa hiyo utasilimu na tutakupatia msichana yetu.
Kweli.
Lakini sasa wewe ukisema Mungu ni watatu, sasa inakuwa ngumu. Swali lingine ni gani? Na usiende ati mkapendana huko ukamwambia akakwambia usilimu ati ndio muoane. Hiyo hakuna kitu mmefanya, kwa sababu wakati mtakosana ule atarudi kwa Uislamu wake na wewe utarudi katika Ukristo wako. Kwa hivyo kama ni kusilimu, mtu anasilimu peke yake, alafu kama mtapatana mufanye kwa sababu kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili ya dunia.
Na naweza swali nyingine, naweza mtoa kutoka kwa Uislamu aingie kwa Kristiano.
Kuna Kumtoa katika nini?
Uislamu aingie Yohana.
Hiyo
Dini hiyo hakuna. Katika dini yetu hatujaambiwa. Katika dini yetu hatujaambiwa hiyo. Hatujaambiwa katika dini yetu. Tia dini imesema, dini haikubali hivyo. Haikubali mtu atoke, isipokuwa saa hii unapata watu wanaenda huko kwa wazungu, wanachenjiwa huko kwa wazungu kwa sababu wanakuta mambo mengine ya kidunia dunia, lakini dini haikubali namna hiyo.
For example,
Salim.
ungevuka pande hii bana.
Naweza ongea hata
Bana.
Ndio huwa apate watu wake kazi.
Pande hii bana. Hapa unauliza swali muhimu.
For example, sasa nimeoa na mimi nikuwe Muislamu. Ule bibi ako huko atakuwa Muislamu cha lazima ama tutamfanya aje?
Haya, swali ni mzuri sana mwalimu Salim, naomba ukuje hapa. Swali ameuliza, je, ule mtu ambaye kwa mfano ameoa
Muislamu.
akiwa Muislamu, ule bibi na amekuwa ushakuwa Muislamu na bibi yake amemwacha kule ako kwa dini nyingine. Je, huyo atalazimishwa na nguvu awe Muislamu ama itakuwaje? Hiyo ndio swali lake. Swali lake mzuri sana.
Naam, shukran sana. Kwanza Qur'ani 256. Angalia Qur'ani inasemaje?
Ani 2:256 inasema.
256. Unajua uzuri ukiuliza swali huwa tunakurifaa kwa vitabu. Sikiza Mungu anasemaje.
Angalia.
Qur'ani 2:256 inasemaje?
Hakuna, unaona vizuri. Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini. Uongovu umekwisha pambanuka na upotovu. Basi anayemkataa shetani na kumwamini Mwenyezi Mungu bila Shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu.
Kwanza ni haramu kwenda kumlazimisha. Dini hailazimishi mtu. Venye wewe umeona ukweli ukasilimu, inafaa na wewe uende umfikishie ukweli mpaka asilimu kwa kupenda kwake, kwa hiari yake, kwa ile ukweli ameona, kwa pole pole. Ampata vizuri eh? Wewe ndio umeona haki, kwanza usome Uislamu wewe, ujue Uislamu, kisha uende umlinganie polepole, umuonyeshe hivi na hivi na hivi venye wewe uliona haki, kwa sababu Uislamu imekataza kulazimisha mtu kuwa Muislamu, kwa sababu ukimlazimisha alafu wewe ukafa, atarudi katika Ukristo. Kwa nini? Atasema bwanangu ndiye alinilazimisha, mimi sikuwa nataka hii dini, ni kulazimishwa, nilazimishwa. So hakuna kulazimishana katika dini, ni yeye pia apende ulivyopenda wewe.
Niko na swali.
Haya.
Nanipata? Ngoja kwanza nimalizane na ya huyu alafu nakuja ya kwako eh?
Haya. Haya, maadili yangu na yake ni tuseme nimekuwa Muislamu.
Naam.
Maadili yake na yangu itaambatana tuko boma moja.
Naam. Haitaambatana, lakini kwanza wewe uwe Muislamu usome, kwa sababu wewe utaenda kwanza kuulizwa nafsi yako. So hauwezi kukataa kusilimu ati kwa sababu ya bibi yako sio Muislamu, hapana. So wewe kwanza usilimu, usome Uislamu, alafu mlinganie. Akikataa kabisa kusilimu katika Uislamu, tumeamrishwa, tumefanyiwa wepesi ama tumeruhusiwa, unaweza ukaoa mke mwingine Muislamu, kuna nafasi manake nafasi uko nazo, na nipata vizuri. Lakini kwanza wewe ujue Uislamu, uelewe, alafu umuelimishe, umfunze. Akikataa kabisa yeye hataki, basi unaoa mwingine, nafasi iko, lakini hakuna kumlazimisha, kwa sababu katika Uislamu kulazimisha mtu ni haramu, kwa sababu ukimlazimisha kesho ataondoka, mkikosana ataenda aondoke. Lakini akisilimu kwa kupenda kwake, hata mkikosana bado atabaki katika Uislamu, kwa sababu amesilimu kwa ajili ya kupenda kwake, sio kulazimishwa.
Nimekubali hiyo mwalimu.
Umeelewa eh?
Nimeelewa.
Asante. Swali lingine?
Sina swali lingine.
Swali mimi nauliza, wewe unajua Muhammad ni nani?
Najua Muhammad ni nani? Ni mtume
Ni mtume. Sasa kama ni mtume, ni mtume wa kina nani?
wa ulimwengu.
Wa ulimwengu. Na akitumwa kwa ulimwengu, je, unajua ulimwengu anaweza tumwa kwa ulimwengu lakini akatumwa kwa Arabu. Je, ametumwa kwa watu gani? 21:107, muonyeshe aone. Muhammad ndio mtume wako. Wewe saa hii hauna mtume mwingine. Mtume ambaye ametumwa kwa ajili ya Wakikuyu, Wajaluo, kabila zote ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiye aliyetumwa kwa ajili ya watu wote. Sikiza inasemaje, muonyeshe hapa chini vizuri eh.
Angalia hapa.
Angalia.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu.
Asante.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Unasikia? Muhammad peke yake ndiye amepewa utukufu wa kutumwa kwa ajili ya watu wote. So Muhammad ndiye ametumwa kwa Wakikuyu, Muhammad ndiye ametumwa kwa Wajaluo, Muhammad ndiye ametumwa kwa Wazungu, Muhammad ndiye ametumwa kwa kila mwanadamu. Ndio mtume wa watu wote. So ndio mtume wako. Ndio mtume wako ametumwa kwako.
Nimekubali.
Kama umekubali, alipotumwa anaambiwa atuambiaje? Qur'ani 3:102. Angalia Qur'ani nasemaje. Alipotumwa kwa ajili ya watu wote anaambiwa atuambie nini? Qur'an 3:102.
3:102.
Sikiza habari.
Allahu akbar. Angalia baba.
3:102 alipotumwa kwa watu wote, sasa anasemaje?
3:102.
Muonyeshe Qur'ani aone vizuri.
Angalia vizuri tu.
Sija akasema hapo.
3:102 nasema. Angalia. Enyi mlioamini, angalia huku. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
So Muhammad wakati ametumwa kwa watu wote anawaambia wasikufe isipokuwa wamekuwa Waislamu kamili.
Kamili.
So wewe unaambiwa uwe nani?
Muislamu.
Sasa wewe unataka kuwa Muislamu lini?
Nitajua.
Utajua.
Nitajua.
Biblia wewe unaiamini? Wewe ni Mkristo kweli?
Mimi ni Mkristo.
Biblia unaiamini?
Naiamini.
3:11 kitabu cha Luka, haraka haraka. Nione kama anaiamini Biblia.
Anaiamini Biblia.
Nione kama unaiamini Biblia.
3:11.
Isiwe labda uiamini.
Angalia Luka inasema hivi.
Sikiza habari ya Biblia inasemaje?
Haya, angalia.
3:11.
3:11 kitabu cha Luka inasema. Angalia babu.
Muonyeshe aone na macho yake.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
So Biblia inasema mtu na akiwa na kanzu mbili na aone mwenzake hana ampe Sasa mimi niko na kanzu tatu, unasemaje nikupe kanzu moja?
Moja. Hawacha sijaamua.
Si Biblia ndio imesema. So wewe unaikataa Biblia kwa sababu Biblia inasema nikiwa na kanzu mbili nikupe ngapi?
Moja.
Na nikikupa kanzu ukavaa ukatembea hapa, hapa inaitwaje?
Hapa ni Kabete.
Hapa ni Kabete, Roa Kabete ama Kabete? Kabete. Sasa nikikupatia kanzu ukavaa ukatembea hapa Kabete, watu watasema wanakuita nani?
Anaita John.
John. Watasema John amekuwa dini gani?
Muislamu.
So Biblia inakufunza uwe dini gani?
Haya, haijasema Muislamu hapa.
Imesema uvae kanzu. Sasa ukivaa kanzu, tukikuona unatembea hapa Kabete ukiwa umevaa kanzu, tutadhani hata wewe umekuwa dini gani?
Muislamu.
So Biblia inakuhusia uwe dini gani?
Muislamu.
Sasa na wewe umebaki ukifanya nini huko?
Yeah.
Wewe unajua Mungu angapi wewe? Wewe unajua Mungu angapi?
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, si ni kweli?
Kweli.
Kwa sababu Mungu hana watoto, Mungu ni kuumba anaumba, si ni kweli?
Kweli.
Asante sana. Wewe umesema swali nyingine umemaliza hauna?
Ah, sina.
Haya, kuja hapa kidogo nisikie ya huyu. Karibia hapa.
Hata yangu imepotelea mbali.
Eke kiurira atia gatagati gutirĩ kiuria kirora ukahaha urie ciũria. We kwanza kuna kitu nimesikia umeguza, hebu karibia hapa. Nisikia ukisema ati ukitoa mtu katika Uislamu mpeleke katika Ukristo. Yaani swali yako ni gani uko nayo? Wewe ni Mkristo kwanza?
Mimi ni Mkristo.
Yesu alikuwa dini gani?
Yesu ni Mkristo.
Alikuwa Mkristo. Alikuwa akienda kanisa gani?
Sijui.
Ujui. 4:16 Luka muonyeshe Yesu alikuwa dini gani? Yaani leo umekuja kupata ukweli. Anapata vizuri eh? Na kamuguka ni haramu pia kula, nitakuonyesha.
Sikule hiyo majani
Na nipata hiyo majani yote ni haramu, kunywa pombe ni haramu, dawa za kulevya ni haramu. Kwa kitu yoyote ambayo inakubadilisha akili yako, inakupa steam ni haramu.
Kila kitu ni haramu.
Haijalishi nani anatumia. Muguka ni haramu kutumia kwa sababu inakubadilisha fikra yako. Bangi, dawa ya kulevya, pombe, zote hizi ni haramu kwa sababu zinakuharibia maisha. Wewe ni kijana mdogo lakini watu wanakuona kama mzee, lakini wewe unatetemeka na miaka yako ni kidogo sana. Wachana na hizi vitu. Sikiza inasemaje? Yesu alikuwa dini gani? Haraka haraka.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Angalia hapa. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi?
Sinagogi.
Sinagogi ni nini? Sinagogi ni nini?
Sijui.
Hujui? Biblia hebu sikia inakwambia sinagogi ni nini? Yesu alikuwa akienda sinagogi. Uangalia anakuambia sinagogi nini?
Sinagogi. Sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi tunaambiwa ni nini?
Msikiti.
Ukiona mtu anaenda kwa msikiti, wewe dini yake ni gani?
Muislamu.
So Yesu miaka yote alikuwa akienda kwa msikiti kuabudu, dini yake itakuwa gani?
Itakuwa Muislamu.
Na wewe unafanya nini pande hiyo? Kwa nini unakataa kumfuata Yesu? Haya, kuja hapa wewe unayesema kama uko na swali. Ukweli unajua inauma. Uko na swali? Kama una hebu kuja pande hii kama uko na nafasi. Lazima nikusikize kwa nini?
Sikiza, hakuna shida.
Kuja pande hii ndio nikusikie vizuri. Nikusikie vizuri.
Simama hapa.
Kuja pande hii. Kuja tu, usiwe na wasiwasi. Kwani unaogopa? Hebu zunguka hivi.
Simama hapa.
Zunguka tu, usiogope. Kama wewe ni mchungaji usiogope. Tunahitaji kwanza wewe mchungaji. Tunahitaji wewe mchungaji, karibia, usiwe na wasiwasi. Wanakuita nani? Angalia unahepa. Kaa hapa manake tunataka hii TV mahali inaenda watu wote wajue ukweli mahali huko. Wanakuita nani?
Mi ngoja kwanza
Sasa ukiona mtu anajificha, kama unajificha kwa nini? Kama uko na ukweli, tunataka hii TV inaenda kuwekwa, Waislamu wanaona, watu wote wanaona duniani, ili wajue ukweli mahali upo. Karibia hapo utueleze huo ukweli. Mbona tunakupa nafasi? Hiyo ukweli yako ndio tunataka tujue. Ndio tunataka tuicapture hiyo ukweli. Sasa tunakaribia unahepa. Tukikaribia na wewe ni mchungaji, mimi naona. Naona wewe ni mchungaji. Haya, sema, lete maneno. Sasa kama utake sawa. Haya, kuna mwingine ako na swali. Unajua wanasemanga uongo huo unajitenga na ukweli. Unajua sasa hapa hakuna kitu tunaficha. Tunataka mtu ana swali anasema ile ukweli iliyoko. Kama uko na hebu kuja hapa. Haya, kuna mwingine ako na swali. Wewe swali umemaliza?
Dekirie.
Ule kirie tena hii. Na nende na kiuria kimwe ingĩenda gũkũria pia. Na swali moja ningependa kukuuliza. Wewe umesema ni Mkristo?
Eh.
Sasa wewe ukiwa Mkristo unatarajia nini mwisho?
Mwisho. Kwenda mbinguni.
Kwenda mbinguni. Asante. Wacha nisiende huko mbali na nini. Je, Biblia inasemaje kama ni Mkristo amekufa anafaa kuzikwa namna gani?
Hapo sijui.
Hujui. Na unaona hiyo miaka yote umebaki ukiwa Mkristo, lakini hujui Mkristo akikufa anafaa azikwe namna gani kwa kulingana na Biblia. Yesu nyinyi mnasema alikufa, sisi hatuamini kama alikufa, lakini Yesu vyenye nyinyi mnasema alikufa, alizikwa na sanduku?
Hakuzikwa na sanduku.
Si mnasema alifungwa na kitambaa nyeupe? Sasa kwa nini watu walikuja wakibadilisha wakaweka sanduku, lazima uzike mtu na sanduku, na inaletea watu wengi gharama. Kwanza wale watu ambao wajiwezi wanakuwa na shida sana, kwa sababu ni vitu ambao watu wameongeza ambao hakuna. So mtu akikufa anafaa anazikwa na kitambaa, na hiyo kitambaa inaitwa sanda, ambao haina uzito wala nini. Unaona? Na uzuri wa Uislamu ni kwamba watu wote tunawaweka level moja. Hakuna tajiri ama maskini. Akija gavana kwa msikiti anakaa pale maskini, yani anasimama, hakuna viti. Si msikiti ama hujaichungulia, hakuna viti. Na akija gavana anakaa pale tu, kwa nini? Akija nani ni hapo. So hakuna special na hakuna mambo ya kupatiwa mtu afanye siasa, siasa apeleke huko nje, kwa sababu nyumba ya msikiti ni nyumba ya kumwabudu Mungu. Unanipata vizuri eh? Sasa nyinyi mmesema swali yote imeisha ambao hamna ya kuuliza. Basi kwenu Waislamu nafasi iko. Karibia basi. Nataka maswali kama hakuna kwenu Waislamu tu, hii mambo tumalize. Wanakuita nani? Nikumbushe jina.
Mimi wananiita Sami. Nilikuwa nauliza hivi kabla tuja Mkristo, lakini siegemei dini yoyote mimi.
Sami, Muislamu Mkristo wewe? Yaani wewe uko katikati kati.
Mimi yani tu mimi ni mwanadini tu.
Yaani wewe uko tu.
Wewe uko duniani tu.
Siko duniani hivyo. Kijumla yani Nilikuwa nauliza hivi.
Injika swali yako.
Katika dini ya Kiislamu.
Naam.
Kwa nini wanawake na wanaume wanaenda tofauti kuabudu?
Asante sana. Wanaume na wanawake hawaendi tofauti kuabudu. Mwanamke katika Uislamu anaabudu, anasali sala tano, mwanaume anasali sala tano. Wote kama wako karibu kwa msikiti anafaa aende kwa msikiti. Kama wanawake wamepatiwa, wanawake hawajawekewa ulazima wa kwenda kwa msikiti kwa sababu ya mambo mingi sana wanawake wako nayo nyumbani na nini. Lakini ni vyema sana mwanamke akiswali nyumbani kwake. Mpata, lakini akiwa karibu na time yake anakuja kwa msikiti. Lakini wanaume wamelazimishwa lazima wafike kwa msikiti kwa sababu kazi ni tofauti mpaka za kinyumbani. Anipata vizuri eh? Wote wanaabudu the same. Ile kitu tunafanya, wanaume wanakuwa wako mbele, wanawake wanakuwa nyuma. Anipata vizuri eh? Sasa kwa sababu wanaume ndio viongozi. Unapata? Sasa wanawake wanakuwa nyuma. Na ikiwa msikiti imeendelea na teknoloji na mambo yamekuwa mzuri, wanawake wanawekwa, inagawanywa, wanawake wanakuwa pande yao na wanaume pande yao. Pata vizuri, wengine wanakuwa juu ama wengine kando. Unapata vizuri. Lakini kama haijafika hiyo, mnaabudu kwa kiwanja. Kwa mfano tumeenda kuswali Idi, wanawake wanakuanga nyuma, wanaume tunakuwa mbele kwa sababu wanaume ndio viongozi. Na ili kuna kitu inaitwa ushuu katika sala, yani ile concentration wazungu wanasema, kwa sababu wewe umeenda kuabudu Mungu pale, na sisi wanadamu wote tumeumbwa tuko na matamanio. Sasa ukienda kuabudu Mungu alafu kuna mwanamke amekaa hapa na ni msichana, ile hisia yako inaanza labda kunini. So kwa sababu ya concentration ndio unaona wanawake wanakaa nyuma, wanaume mbele. Tukimaliza mnaenda nyumbani nyote pamoja. Mnyumbani mkisikia mnakaa namna mnataka, sauli yenu. Hali kama nyinyi mmeoana, ukisikia mkiingia kwa nyumba nyinyi mtakaa vyenye mnataka, hiyo ruksa kwa nyumba. Lakini mwanamke pia akitoka nje anajistiri kwa sababu ile urembo ni ya bwanake, sio ya kila mtu, kwa sababu bwana ndiye alienda kulipa mahali.
Kweli. Shukrani.
Unapata vizuri? Na pia Biblia imefundisha wanawake kando na wanaume kando. Nyinyi ndio hamsomangi Zakaria 12:12.
12.
Karibia hapa ndio waone. 12:12 Zakaria.
Mambo ya Zakaria 12:12 nasema kila jamaa peke yake, jamaa nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao, jamaa nyumba ya Nethani peke yao na wake zao peke yao, jamaa nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao, jamaa zote zilizosalia kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
Unasikia? Na wake zao peke yao. Wakimaliza ukienda nyumbani mnakuwa pamoja, kwa sababu ibada inataka concentration. Napata vizuri. Kuna watu hata wanakuja kanisani lakini hapendi Mungu. Yeye amekuja kwa sababu kuna mrembo ameona pale. Akipata ule mrembo yeye na kanisa khalas anamaliza. Si ni kweli?
Kweli.
Ni kweli. Sasa hiyo ili kuzuia mambo kama hayo ndio unaona wanawake kando na wanaume kando. Ukienda kwa msikiti wewe uendi kwa sababu umeona msichana pale. Wewe umeenda kwa sababu umeenda kumwabudu Mungu. Ukimaliza msichana utaonana naye huko nje. Pata vizuri eh? Lakini pale umeenda ibada. Na wale wanaongoza ni wanaume, sio wanawake.
Lakini kwenu kanisani naona wanawake wanaongoza. Ni kweli uongo?
Mimi kwenu nimekwambia mimi sina dini.
Oh, wewe una dini.
Mimi ni msimamo wangu.
Uko huko tu duniani.
Si ati niko hapa duniani, nimo duniani lakini nasikiza maoni ya kila mtu.
Sio maoni, tunakupa ukweli, wacha upate dini. Sikiza Mungu anasemaje? 6:126 Qur'an. Wewe lazima upate dini, usikae bila dini bana. Usifuatange maoni ya watu, vitabu ndio inafaa. Hata sisi katika Uislamu ukisilimu lazima uende usome ndio ujue ukweli mahali iko. Usifuate kama Shakahola ati unafunga mpaka unakufa. Alafu hii mambo yenu mimi nawashangaa. Yaani mtu anafunga mpaka anakufa, alafu Mungu anaenda kumtia motoni. Wewe Waislamu tangu waanze kufunga, wewe usaiona Waislamu hapo wamekufa kwa sababu ya kufunga?
Wala.
Kwa sababu tunafunga kulingana na vyenye Mungu anasema. Lakini nyinyi mnafunga ati mpaka ukufe. Unakufa na unaenda unachomwa. Hakuna mahali Mungu anasema ukufe mpaka ati ufunge mpaka ukufe ati ukamuone. Hii ni story na ni kwa sababu hamtaki kusoma. Sikiza inasemaje? 6:126.
Angalia hapo. 6:126 inasema hivi. Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Mungu anasema hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Iliyonyoka.
Sasa wewe inafaa uwe Muislamu. Mungu anasemaje kuhusu Uislamu 5:3? Sikiza. Manake wewe huna dini, wacha tukupe dini, usikae kae hivyo bana. Utakuja kupata madhara makubwa sana kukaa bila dini bana. Sikiza Qur'ani 5:3.
Leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Na Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu.
Uwe dini yetu.
Unasemaje uwe Muislamu? Na kuwa Muislamu sio mzigo. Kuwa Muislamu ni maneno mawili. Unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah. Yaani ya kwamba nimeshuhudia hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu. Na nimekiri na nimeshuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Unakuwa Muislamu. Na Waislamu tunaamini manabii wote bila kubagua. Unaenda nguzo ya pili katika Uislamu ni kusali. Ukiingia pale msikitini kuna imamu atakufunza namna ya kusali, tena free of charge, haulipi. Ndio kusoma unaanza hapo, free of charge, haulipi. Ni time yako, kama ni 20 minutes unaenda hapa msikitini unasali, unaonyeshwa tena, unafunzwa tena free of charge, unaanza kuelewa Uislamu. Uko tayari kuwa Muislamu? Ni free, hakuna 500 ya membership card wala nini. Alafu uzuri wa Uislamu, ukisilimu hapa sio lazima ati uende uko, kwa mfano uko Limuru ati unasema mpaka nikuje Kabete ndio niende kwa msikiti. Hapana, ile msikiti iko Limuru unaingia. Waislamu tunaingia msikiti yoyote ambao unaiona mahali yoyote, kwa sababu msikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Tofauti na nyinyi, kama wewe ni SDA, ikifika Sunday huwezi ingia kanisa yoyote, wewe unakaa nyumbani mpaka ifike Jumamosi ndio utaingia. Na kama hiyo area hakuna SDA, utavuka hizo makanisa zote uende mpaka mahali yako iko. Hakuna hiyo katika Uislamu. Ile mahali kuna msikiti ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, maana yake Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Unaingia kwa hiyo msikiti, unasali, unaondoka, unaenda zako.
Kweli.
Na nielewa, uko tayari kuwa Muislamu?
Nakupata.
Eh?
Nakupata.
Uko tayari?
Ongea na mzee pale.
Oh, utaongea na muadhin eh?
Huyo ndio mzee wetu wa mawaidha.
Mashaallah, ni muadhin wa hii msikiti mashallah. Kama utaongea naye hakuna shida, sisi hatuwezi kukulazimisha, ndio hivyo. Sisi kazi yetu ni kukufikishia. Na tumekufikishia, nafasi iko ya kuwa Muislamu. Haya, karibia. Karibia hapa kama uko na swali lingine. Kwanza mimi nataka kujua, kuna mambo mingi sana nataka nijifunze pia kutoka kwenu. Na maswali na niliona umeuliza. Nyinyi uwanga mnatoa sadaka?
Sadaka tunatoanga.
Kanisani unatoa sadaka?
Mm.
Yesu tangu akuje duniani akaishi ile miaka aliishi, kuna wakati yoyote Yesu aliitisha watu sadaka?
Hapo sijui.
Eh?
Hapo sijui. Hapo sijui.
Na ukitoa sadaka huo unapea nani?
Inaendanga kwa kanisa.
Wachungaji, si ndio hiyo? Ama sadaka unapea nani? Sadaka inafaa kupewa nani? In short, acha niseme kanisa. Sadaka inafaa kupewa nani katika Ukristo? Umefunzwa namna gani?
Katika Ukristo mimi najua sadaka unatoa kwa kanisa. Na bado sadaka unaweza, kama uendangi kanisa, unaweza saidia viwete, mtu ajiezi, yani in short.
Kuna mahali popote Biblia nzima imeandika sadaka utoe kanisani iko?
Hapo sijui.
Asante. Sadaka sikia inafaa kupewa watu gani? Sio kutoa kanisani. 9:60 Qur'an. Sadaka inapewa watu gani? Ndio unaona sasa hivi badala watu wahubiri mambo ya Mungu wanahubiri mambo ya sadaka kwa sababu wamejua ni biashara.
Ndio watu wanatajirika haraka. Saa hii nikishikana na wewe tufungue yetu, tutatajirika baada ya mwezi moja, kwa sababu utaanza kutembea na Range Rover na mimi na V8. Unaona eh? Kwa sababu nini? Ni biashara. Unaambia toa toa, sijui panda mbegu. Saa hii hakuna kupanda mbegu. Saa hii watu wananunua maji. Naona kuna maji inauzwa ati ya baraka. Wewe sikiza habari. 9:60.
Angalia.
Nasemaje? Angalia hapa sadaka inapewa na watu gani?
Imeanza na nini kwanza? Imeanza na nini?
Inapewa watu gani sadaka?
Sadaka. Sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Sikiza, mafakiri ni nini?
Mafakiri ni nini?
Mafakiri ni ule mtu ambaye hana mbele wala hana nyuma, ndiye anaitwa fakiri.
Hajui atakula nini, hajui atalala wapi,
Hajui atakula. Masikini ni yule anaweza pata chakula ya leo, lakini kesho hajui kama atapata ama hatapata. Unanipata?
lakini pa kulala anayo.
So masikini ndio sadaka unaambiwa unapea wale masikini, wale watu hawajiwezi. Yule mtu ako chini. Sio wewe saa hii unafanya nduthi hapa, alafu unaenda unapatia mchungaji shilingi 1000 mwisho wa mwezi, na mchungaji anatembea na Range Rover. Kati ya mchungaji na wewe nani anafaa kupea mwingine sadaka?
So unajua mchungaji hiyo ni kazi yake
Kazi gani?
ya kutupea neno.
Kwani kuna mahali imesema ati kwa sababu unapeana neno lazima ulipwe? Yesu si alikuwa anapeana neno?
Eh.
Kuna wakati Yesu aliitisha watu pesa?
Alikuwa anajua.
Sikiza anasemaje, ukipeana neno sio kulipisha.
Haya.
Wewe ukipeana neno 10:7 kitabu cha Mathayo, hakuna mambo ya kulipisha. Yesu alikataza watu, na ndio unaona ule ambaye yuko na uwezo ndio, na ndio unaona Kenya tuko na maskini wengi sana, kwa sababu maskini wanapea matajiri pesa, badala matajiri ndio wapee maskini.
Sikiza Yesu anawaambia nini wanafunzi?
Sikiza Yesu anasema upe na ukifanya neno ufanye nini?
Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema,
Ehe. Hawa ni wanafunzi wa Yesu, wanaambiwa katika kuenenda kwenu hubirini mkisema.
hubirini mkisema,
Ehe.
na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mumepata bure, mumepata bure, mumepata bure, toeni bure.
Yesu anasema mtu yeyote anayehubiri amepewa hiyo kipewa na Mungu bure, atoe Sio mambo ya kuenda ukihubiri lazima ulipishe.
Bure. Na tuseme huko tuseme
Ngoja amalizie hapo chini, wanafunzi wake waliambiwa umepewa bure, toeni bure. Wanakatazwa hata kuchukua. Sikiza.
Inasema hivi
Ehe.
toeni bure, pole.
Ehe. Mumepata bure, toeni bure.
Mumepata bure, toeni bure.
Ehe. Ehe.
Pole. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa.
Ehe. Ehe. Eh. Eh.
M-Pesa ilikuwa wakati wa
Unasikia? Yesu anawaambia wale wanafunzi wake, nyinyi mkienda kuhubiri msiende kuchukua fedha wala msiende kuchukua
pesa, mapesa.
mapesa.
So watu ambao wanahubiri hawafai kwenda kuitisha wale watu Sasa we kwa nini utoe sadaka kila wakati?
Pesa.
Bwana, we sadaka ukitaka kutoa, tafuta maskini. Hapa kuna maskini, tafuta mtu ambaye hana kiatu, mpatie ama umnunulie hiyo kiatu avae. Wacha kwenda kupatia pastor ambaye anaishi Karen, mtu anaishi Karen, mtu anaishi Karen alafu wewe unampatia 500, hiyo kichwa yako inafanya kazi? Na ndio unaona yeye ananona na bibi yake, wewe unakonda.
Malaki. Nataka
Kwa sababu wewe ilikuwa badala wewe upewe, wewe ndio unapea nani? Yule mwenye yuko nazo. Unanielewa?
Nimekuelewa.
So sadaka, na nikiona Gagikuyu ni makoragwo na ikumbi macemanĩrio-inĩ ma njĩra, kama ni hapa Wakikuyu walikuwa wanatengeneza ikumbi. Hiyo ikumbi wewe ukivuna ile mavuno yako unakuja unaweka chakula pale, niguo mugendi ũrĩa ũtarĩ na ũhoti rĩ akoya irio hau agathiĩ kũru, no ti itonga ciũke kuoya irio hau ithiĩ ikaruge nĩ
Ruka. Ati ni?
muthĩni. Wewe hujajua, mimi ni sawa kuelewa, lakini nilikuwa naelezea kwa sababu najua hawa wanajua. Yaani Wakikuyu walikuwa wanatengeneza kitu tunaitanga store katika area granary, mahali ya kukutania. Mtu akivuna chakula anaziweka pale, akiziweka wale wapita njia wale maskini wanachukua wanaenda wanapika. Unanipata? Na hiyo ndio Mungu anataka. Ule maskini asaidike, sio tajiri abaki kuwa tajiri, hapana.
mchungaji ametoa laki na malaki malaki
Haya, karibia hapa kaka, karibia hapa kaka.
Kuna swali ya mwisho.
malaki.
Uko na swali ya mwisho uliza, alafu nikuje kwa huyu kaka pia.
Aya, sasa kama kwa Wakristo ukienda kwa kanisa unapata time ya kuimba, watu wanaruka nini, hizo vitu zote.
Kurukaruka, lakini kwa Waislamu sijui hapo kunaendangaje. Uwanga mnaimba mnarukaruka kama Wakristo?
Sisi hatuimbi. Qur'ani kwanza 22:77, alafu ndakuonyesha nyimbo hakuna. Wewe unaimba imba kwani umeenda kuimbia governor? Governor ndio anaimbiwa nyimbo ama MC nitakuonyesha ama MC, lakini Mungu anafaa kuabudiwa, sio nyimbo. Sikiza inasemaje Qur'ani? Sisi Waislamu hatuimbi.
Angalia hapa 77 inasema,
Kwanza mimi ningekuwa na swali nzuri bana, ningekuwa na sauti nzuri ya kuimba. Sikiza inasemaje? 22:77.
Mimi hungenishinda kwa kuimba.
Sisi Waislamu tunafanyaje?
Inasema hivi, enyi mlioamini, salini,
Enyi mlioamini, shika hapa nimuonyeshe huyu. Tunaambiwa sisi Waislamu tusali. Katika kusali kuna vitendo tunafanya.
Rukuni na sujuduni.
Rukuuni Sikiza, tunaambiwa tusali, tunarukuu namna hivi kwa msikiti, Allahu Akbar, hivi tunarukuu hivi, tena tunasujudu, maana yake tunapeleka kipaji cha uso hii, unaona mpaka hapa chini unapeleka Allahu Akbar mpaka chini, inaguza chini.
Paji la uso chini. Na
Ikiguza chini, hapo ndio tunaambiwa tunamwabudu Mwenyezi Mungu, na kila mtu awe tajiri awe maskini, wote wanapeleka uso chini.
mnamwabuduni Mola wenu.
Kwa ajili ya nini? Kujinyenyekeza kwa Mungu. Na nipata vizuri eh? Na ndio unaona hata Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa akiabudu akipeleka uso wake chini, 22:29 kitabu cha Mathayo. Hakuna mambo ya kuimbaimba nyimbo ati nini. Kuabudu Mungu ni kujinyenyekeza na lazima ufanye na vitendo. Sikiza 22:29 ama 4:10, 4:10 Mathayo, 4:10 Mathayo, tumuonyeshe haraka haraka, alafu nije kwa huyu 4:10 Mathayo.
4:10 Mathayo. Sawa bana, 4:10 Mathayo. Ametoa Malaki
Mimi najua nikiguza mambo ya kutoa sadaka najuanga kuna watu wanachemka.
ni kama anavuna vuna.
Unajua inakuanga ni biashara ya watu wengine.
Ni kama anavuna vuna.
Lakini hata wewe ukitumia akili yako, hebu nikuulize tu, hata akili yako hii mambo ya sadaka ndio inaharibu. Hebu niambie, kutoka hapa uende mpaka huko hakuna msikiti, lakini hapa kwenyewe si kuna kanisa zaidi ya 5?
Angalia pale kuna kanisa moja.
Mingi.
Kwa nini waweke hizo kanisa mingi?
Hapa Harvest iko hapa.
Kwa nini wasiweke kanisa moja? Si wanaabudu Mungu? Kwa nini wasiweke kanisa moja tu, waingie wote waabudu Mungu? Kwa sababu lengo ni kuabudu Mungu na mnatumia Biblia moja. Kwanza hapa hauwezi kujenga msikiti ingine, msikiti ni hii moja.
Ni hii moja.
Na ikiwa watu wamekuwa wengi, ni inavunjwa, inapanuliwa, inakuwa kubwa, kwa sababu we are not doing business in the word of God.
Inapanuliwa.
Lakini hapa unapata kuna kanisa, kuna kanisa, kuna kanisa, na wote wanabeba Biblia. Kwa nini wasijenge moja iwe kubwa, waingie wote waabudu Mungu, kama sio kuna hidden agenda? Kwa nini? Na Biblia ni moja, Yesu ni mmoja, Mungu ni mmoja. Kwa nini basi isijengwe tu moja mkaingia mkaabudu? Why?
Si umesema ni biashara?
Sio mimi, wewe ndio nakuuliza sasa, unipatie maoni ni why?
Oh, maoni saa mi hapo sina.
Yenyewe hiyo ni biashara.
Unajua maybe tuseme ni biashara, lakini unajua
Kwani maneno ya Mungu ndio nimeuliza, kwa sababu angalia
venye, acha nikwambie, kuna venye kwa kanisa bado unajua kanisa ni imani yako pia. Kuna venye ukienda kanisa unaweza ombea upone pia, na kuna ingine unaweza enda ukose kupona.
hiyo tutakuja. Mimi nimeuliza swali ndogo, hiyo tutakuja.
Unajua unataka kusema aje? So kanisa mi naona
Kwa hivyo lazima wawe tofauti.
hapana, unajua na Muislamu
Kwa sababu mnaombewa, lazima wawe tofauti.
si ndio wanaweza kuwa juu ya mtu anataka penye unataka kuenda penye pata kufurahisha pia.
Yesu kwani alikuwa ngapi?
Alikuwa moja.
Sasa akiwa ni mmoja, Biblia ni ngapi?
Biblia ni moja.
Sasa mbona uwe na kanisa kama 20 area moja? Kwa nini siwe tu moja muingie muabudu Mungu? Because you are using one Bible like what we are using, we are using one Quran. Hatuwezi jenga msikiti hapa na mimi nikuje nifungue msikiti yangu hapa. Why? What for?
Hata ukisimama hapa, angalia pale kuna kanisa. Hii ni ingine.
Na hapa kuna ingine. Sasa nashangaa why?
Hii ni ingine. Ingine mingi sana.
Lakini why tuachane na hiyo. Msomee hiyo haya. Somee haraka haraka. 4:10 Mathayo. Nisiingie huko, najua naharibu.
4:10 Mathayo inasema, ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kwa nini? Yesu anasema tumsujudie nani?
Mungu pekee yake.
Kusujudia Mungu ni hiyo unapeleka uso wako chini.
Peleka uso chini.
That's why si tunapeleka uso chini. Kwa nini nyimbo uimbi? 6:23 Amosi. Nyimbo tumekatazwa, ndio unaona sisi hatuwezi imba hizi nyimbo.
Mambo ya Amos.
Amuonyeshe na nini aone vizuri.
Angalia Amos iko pande babu.
6:4. 5 5 5:23 kwanza.
5:23 Amosi.
Nianzie hapo. Angalia hapa, angalia hapa kaka. Lakini ujue
Niondoleeni, niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
Mungu anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Ungezima tu ndio tumalize, alafu utamrudishia yeye. Mbie tuko dharura hapa.
Hapa ni
Utamrudishia baadaye.
Hapa rudia ndio aone vizuri.
Inasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikiza sauti za vinanda vyenu.
Malizia. Teremka.
Lakini hukumu na itelemke kama maji.
Unasikia Mungu anasema Unasikia Mungu anasema muniondolee kelele za nyimbo
na haki kama maji.
zenu.
Kwa sababu Mungu hataki nyimbo, Mungu anataka kuabudiwa. Na Mungu anasema kama unaimba hizo nyimbo zitakuwa kilio. Na Hosea 8:3. Hosea ama Amosi? Amosi 8:3.
Amosi 8:3.
Haraka haraka.
Haya.
Kwa sababu acha nikufunze kitu. Nyimbo haiwezi kupamba bila wanawake. Nielewe vizuri eh? Mimi ambao unaniona hapa nilikuwa Roman Catholic. Nimesomea katika missionary school. Nilikuwa altar boy. Sawa eh? So unajua vizuri nyimbo kwanza lazima unaweka wale wasichana wazuri wazuri pale mbele. Sura kama yangu imekosa soko ndio zinawekwa nyuma. Ndio za kuchukua nini? Ndio ibambe. Unanipata vizuri? Sasa nyimbo inakuwa ni entertainment ya kuentertain watu, so lazima ipambwe. Na hizo Mungu anasema hakuna. Tena Mungu yeye anataka wewe ufanye ibada, hajakuumba ukuje kuimba nyimbo hapa duniani. Sikiza 8:3 haraka haraka Amosi.
Mambo ya Amosi 8:3. Angalia hapa ndugu yangu, 8 ndio hii na 3 ndio hii.
Naam.
Tena nyimbo za hekaluni,
nyimbo za hekaluni
zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu.
Sikiza, Mungu anasema, hebu mrudie aone vizuri. Unajua anaweza sema anasema siku ya mwisho wale walikuwa wanaimba kwa hekalu itakuwa ni vilio. Hebu rudia vizuri.
Tena nyimbo za hekaluni.
Mungu hajasema nyimbo za disco ama za huko nini. Za hekaluni huko kanisani mnaenda mahekaluni ama nyumba gani ya ibada unaenda kuimba. Mungu hajasema kwenda disco ama nini, anasema huku mnaenda kuimba kwa nyumba za hekalu. Sikiza.
Tena nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu.
Mungu anasema wale walikuwa wanaimba itakuwa ni Siku ile ukisikia ni siku ya hukumu.
vilio.
Siku inayokuja, yani siku ya hukumu itakuwa ni vilio, kwa sababu Mungu hakukuumba ukuje uimbe nyimbo. Mungu amekuumba ukuje uabudu. 6:5 Amosi. Rudi hapo Amosi pia.
Nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi.
Tena Mungu tulia kwanza, uende pole pole. Mungu anasema hizi nyimbo ni za Malizia, ni nyimbo za aina gani?
upuzi.
Nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyisia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi.
Unasikia? So kuna watu wanaimba nyimbo wakisema ni kama ya Daudi. Na Mungu anasema hizo nyimbo ni za Kwa sababu Mungu hajakuumba ili ukuje uimbe nyimbo.
upuzi.
51:56 Qur'ani. Mungu amekuumba ukuje kufanya nini? Wewe umeumbwa ukuje kufanya ibada, sio nyimbo. Ibada, kumwabudu Mungu, na ibada ni kupeleka uso wako chini. Tena very kimya. Ukiangalia hapa kwa msikiti tungekuwa na kwaya yetu hapa kubwa sana, lakini hakuna. Hapa watu wanaabudu tu. Tena kimya. Tena wametulia. Sikiza.
Angalia 51, angalia huku kaka.
Angalia Qur'ani hapa.
51 56 inasema, sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Mungu anasema ameumba watu ili wapate kumwabudu.
Kumwabudu.
Yeah, wewe umeumbwa kuabudu Mungu,
sio kuimba.
Sio kuimba.
Ndio unaona sisi hatuimbi Waislamu, tunafanya ibada.
Lakini unajua kuna venye ngoma uanga inadai pia.
Ngoma inadai kama zile za Diamond zinadai sana. Kwa sababu ama za mwingine anaitwa Samido, hizo zinadai sana. Lakini hizo Mungu anasema ni nyimbo za
upuzi.
Kwa sababu Mungu anataka umwabudu, hataki umuimbie nyimbo, anataka umfanyie ibada. Ukija ufanye ibada.
Na kuworship.
Worship ni kufanya ibada, ndio kufanya ibada huko. Unafanya ibada. Sasa tunakuja hapa kwa kuombewa. Wewe umesema ati kuna kanisa zinaombea watu, kuna zingine haziombei watu, sijui nini. Kwani katika Ukristo nyinyi mnaambiwa muende mkaombewe? Unajua sisi katika Uislamu kwanza inafaa wewe ujiombee. Unapata vizuri? Kwa sababu Mungu akikuumba anakujua. Mungu anajua ile matatizo uko nao. Ama Mungu hajui?
Anajua.
So sisi unaambiwa kwanza personal ujiombee. Alafu ukijiombea unaweza waomba Waislamu wakufanyie dua. Unapata vizuri? Lakini kwanza ujiombee.
Ujiombe.
Sio unagojea tuende ukaombewe. Sasa nyinyi kuna wale watu saa hii nawaona wanafanya miujiza mingi. Kuna mmoja alikuwa pale Eldoret, kumbe ametengeneza viwete wake. Akawa yeye wale viwete anawaponya in the name of Jesus, receive, wanapona, ati anachukua miti anakatakata. Kuna mbunge tuko naye ako Iara anaitwa Sankok.
Kama unamjua Sankok, anavaanga ile nini ya green, ile suti ya green.
Na anatembeanga na nani?
Akaandika message akamwambia, wewe mchungaji, najua uko hapo Eldoret. Akamwandikia kwa Twitter, akamwambia wacha nikuje angalau niponye, kwa sababu mimi Wakenya wote wanajua mimi nina ulemavu. Unaona eh? Wacha nikuje uniponye. Ule mchungaji wakati aliona hivyo ilibidi afunge mkutano aingie mitini, kwa sababu alijua huyu ni mgonjwa cha kweli. Because hii ni vitu ya kutengeneza. Alafu pili, mimi nashangaa wewe, kwa sababu mimi naonanga kanisani mnaambiwa receive, mtu anaanguka. Mimi nisaiona rais wa Kenya akiwa kanisani, wewe usaiona akianguka?
Akiambiwa receive akaanguka.
Sijaiona.
Eh?
Sijaiona akianguka.
Usaiona gavana yoyote Kenya ameenda kanisani ukasikia receive gavana akaanguka?
Sijai.
Usaiona MP yoyote kanisani receive MP akaanguka?
Bado.
Usaiona wale watu kutoka Karen, mtu ako na Range Rover yake amekuja amesimamisha hapo, ametoka Karen, anaambiwa receive anaanguka?
Bado.
Usaiona Mwangi wa Equity anaambiwa receive akaanguka?
Bado.
Kwa nini hii? Kwani mashetani nashikanga tu sisi maskini? Kwa sababu maskini ndio naonanga tu wanaanguka, lakini matajiri hawaanguki. Kwani hii shetani wanga tu inaendea hao maskini ama ni nini? Because ukiona watu wanaanguka ni kama sisi tunaishi Mathare. Unasikia receive unaanguka, wanakuuliza unatoka wapi? Mathare. Ala, mimi sijaisikia mtu ameanguka anasema ametoka Lavington. Sasa hata wewe afala takiruna huwezi fikiria hii ni mchezo, because how comes tajiri yeye hapatwi na hii mashetani, inapatanga maskini tu. Hebu piga akili yako. Unajua binadamu ameumbwa na akili. Because tungekuwa tusaona hata wabunge, receive mbunge anaanguka anatolewa. Mimi sijaiona na nawaonanga kanisani. Unapata vizuri eh? So hii mambo ya miujiza, kwanza Yesu anasema ukifanya muujiza kwa jina lako anakukataa haraka haraka. 7:21 tuingie kwa huyu.
Hey, hey.
7:21 haraka haraka.
Mara hii kitu peleka.
Angalia hii 7:21 haraka haraka baba. Mathayo 7:21.
Hii mambo ya Mathayo 7:21.
Wewe ukifanya miujiza kwa jina na nataka watu wafanye research yao. Wewe uniambie siku moja utaona tajiri anaangushwa kanisani. Mtu ambaye unamjua vizuri anaangushwa hakuna.
7, hii ni kitabu cha Mathayo 7:21 inasema hivi: si
7:21 Mathayo. Haraka haraka. Wewe ni ogethie kugwa. Unaigua?
kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Asante.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo,
Sikiza sasa. Kwa jina Ndio unasikia pepo toka in the name of Jesus.
na kwa jina lako kufanya muujiza mengi?
Na kwa jina la Yesu wanafanya miujiza mingi, kiwete anatembea.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Ndipo Yesu atawaambia dhahiri wale walikuwa wanafanya miujiza kwa jina lake,
sikuwajui nyinyi kamwe.
siwajui nyinyi kamwe.
Ondokeni kwangu, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
So wale watu wanafanya miujiza kwa jina la Yesu wanaambiwa wanafanya
Oh.
Maovu lakini
Nasikia sio mimi, ni Yesu ndiye anasema. Kwa nini? Hapa Kenyatta Hospital tuko na wagonjwa. Wacha Kenyatta Hospital.
Kikuyu
Kenya hii hospitali nyingi zimemilikiwa na nani?
Ni serikali.
makanisa
Makanisa, kama una habari.
Private.
Makanisa ndio wamemiliki hospitali nyingi. Kikuyu ni ya PCEA kama hujui, na ni ya kanisa. Kwa nini mchungaji asiende pale Kikuyu aseme receive in the name of Jesus waondoke?
watu waende nyumbani.
Wewe usaisikia waziri wa afya amesema kuna mchungaji ameenda ameponya watu Kenyatta Hospital wameondoka? Usaisikia?
Hapana.
Kwani hao wagonjwa wanakuanga ni huku barabarani peke yake? Kwani wale hospitali kwa nini wasiende waponywe? Sasa wewe vuta aerial. Tulia. Hebu nimsikie kaka. Wanakuita nani? Vuta aerial.
Vuta area, vuta area.
Lakini usiende kunini. Hii mambo ndio imepeleka watu Shakahola. Na kuna mwingine naye anasema ati mtafute nyota. We nyota yako nani aliharibu? Wewe hakuna mtu ameharibu nyota. Ukitaka mambo yako iwe sawa, abudu Mungu. Yuko mwingine anasema ati tafuta nyota. Nyota unatafuta wapi? Ilipotelea wapi?
Potelea.
Kaka wanakuita nani?
Naitwa Zoren Owino.
Owino, asante. Nang'omera.
Beranya.
Donje Islamu. Islamu ili ni mabela. Adonje.
Pok aikora mar donjo.
Alete swali, nikifika hapo nimepotea. Nina mbili tu ya kuomba maji.
Ya kwamba
Yaani ukisikia imepita umepotea.
kulingana na andiko.
Nafsi yangu haijaniweka huru kuungana na wana wa Islamu.
Nafsi yako ijakuweka huru kuungana na
Yeah. Kulingana na andiko.
andiko gani hiyo inasema ufai kuungana na Waislamu? Kama wewe ni mkweli lete.
Sio ati andiko inasema ati tusiungane na watu Waislamu. Hapana.
Lakini yeye hakubahatika.
Lakini nafsi yangu kwa nafsi yangu mimi mwenyewe. Kwa hiari yangu nasema hivi.
Hujakuwa Muislamu.
Sasa nimesema
Swali yako gani? Hebu linjika swali tuisikie.
Nimesikia mkiongelea mambo mengi sana, lakini upande wa sadaka Nimepata katika kitabu cha Malaki.
sadaka ilikuguza.
Naam.
Naomba mnisomee tu kitabu cha Malaki 3:10.
3:10 Malaki. Haraka haraka baba.
Sadaka.
Haraka haraka msomee tumsikie. Anataka nini?
Sadaka, na iseme sadaka.
Malaki
Ikikosa kusema sadaka ni shauri yako. Inasema hivi. Leteni zaka.
Leteni zaka, teremka mpaka
Leteni zaka kamili ghalani.
Mwa nyumba.
Ghalani ili kuwemo chakula nyumbani mwangu. Nyumbani mwangu.
Naam.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni.
Asante.
Na kwa mwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha.
Asante.
Swali langu ni je, tofauti gani ndiko katika zaka na sadaka?
Naam. Tofauti ya zaka na sadaka, zaka kwanza ni nguzo katika Uislamu na ni nguzo ya tatu katika Uislamu, kama sijakosea ni nguzo ya tatu katika Uislamu. Kutoa zaka. Kutoa zaka ni tofauti na sadaka kwa sababu sadaka ni hiari ya mtu, sio lazima kutoa sadaka. Katika mafunzo na desturi ya Uislamu sio lazima kutoa sadaka, ni hiari ya mtu, isipokuwa sadaka imewekewa uzito, lakini kutoa zaka ni lazima katika Uislamu. Na zaka katika Uislamu inatolewa kama wewe ni mkulima unatoa zile mbuzi, kama wewe unalima mbuzi unatoa mbuzi unapea maskini ili atoke katika umaskini. Kama ni pesa unapea maskini akafanye biashara atoke katika umaskini. So katika Uislamu zaka na sadaka zote zinarudi kwa maskini, hakuna kupea tajiri. Siwezi toa zaka niende nikapatie tajiri mtu amejiweza, hiyo itakuwa nafanya ujinga na ni haramu katika dini. Inatakana upatie yule maskini ambaye hajiwezi atoke katika umaskini, naye hiyo mwaka ingine apee mtu mwingine.
Unajua sisi binadamu tunachanganyikiwa sana na kulingana na matoleo.
Labda nyinyi ndio mnachanganyikiwa, kwa sababu sisi hatuchanganyikiwi. Sisi tunaelezwa vizuri namna ya kutoa 9:60 Qur'ani, kama ni sadaka tunatoa namna gani. Labda nyinyi ndio mnachanganyikiwa, lakini sisi tuko na zaka, tumeelezwa tukitoa zaka unapea maskini, sio tajiri. Sikiza, labda sasa wewe utuambie nyinyi mkitoa mnapea kina nani? Sisi tunakuonyesha. Sikiza.
Imeanza na sadaka kwanza.
Haraka haraka, Sadaka.
Sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Sasa sisi hatuwezi changanyikiwa kwa sababu Qur'ani imetupatia guidelines. Guideline ya kupatiana sadaka. Kama ni sadaka tunaambiwa tupatie maskini. So sisi tumepewa. So sisi hatuna ya kufikiria. So ukiwa na sadaka yako unaangalia katika hiyo mji, unajua nani maskini, unajua Abdallah kidogo hajiwezi, unampelekea, unamwambia ndio hii sadaka yangu, ananunua unga ama chakula. Sasa nyinyi Wakristo mnaambiwa sadaka mpe nani? Tuanze kwa sadaka.
Unajua inafaa tujue zaidi.
Ndio ninauliza hivi, it's a short question. Nyinyi Wakristo mnaambiwaje kwa kanisa mtu akiwa na sadaka apee nani, apatie nani hiyo sadaka, na ni nani anafaa kula hiyo sadaka? Short and clear.
First of all, we must understand the difference between offering and tithe.
Sitaki kujua difference, nimeuliza unapotoa unaambiwa upatie nani, iwe ni sadaka, iwe ni offering, iwe ni tithe. Tithe ndio zaka. Unanipata? So tithe ni zaka. Mimi sina shida, usibadilishe kwa kizungu wala nini. You cannot change anything because you are changing the language. No, it will remain there. My question is, unapotoa kwa kanisa unaambiwa upee nani ndio akule ile pesa? Nani ana haki? Kama umetoa sadaka, ni nani ana haki kula hiyo sadaka? Kama umetoa zaka, ni nani ana haki kula hiyo zaka katika Ukristo? That was our question. Very simple.
Makuhani.
Makuhani. Wapi imeandikwa makuhani wakule sadaka? Tuanze hapa, tupatie kwa Biblia sehemu yoyote makuhani, kwa sababu wizi umeingilia hapa kuibia wanyonge. Wapi imeandikwa makuhani ndio wakule sadaka? Give us the verse, because hapa ndio watu badala ya kuhubiri neno wamebadilisha, wanaenda kwa sababu Yesu alikuwa ni kuhani, sio kuhani Yesu.
Yesu alikuwa ni kuhani.
Wapi Yesu aliitisha sadaka akakula siku moja? Ikipatikana sisi Waislamu tutakuwa ni waongo, tunahubiri uongo. Siku moja Yesu alikula sadaka, nipatie.
Sijakutana naye.
Kama hujakupata nayo, na Yesu anasema I am the teacher. Mimi Yesu ndio mwalimu. Take my word and learn from me. Yesu anasema take my yoke and learn from me. Tujifunze kwake. Kama Yesu hakukula sadaka, wewe unafunguaje kanisa unaitisha watu sadaka kwa amri ya nani? With which permission? With whose permission?
Unajua,
I will give you.
kulingana na andiko.
Andiko gani inasema kuhani ndio apelekewa kule? Mimi nimekupatia yangu, upatie maskini. My question is, wapi imefundishwa wewe katika Mkristo ukitoa sadaka utapea nani, atakula nani? Ndio question ilikuwa hapo. Because Malaki haijasema upatie kuhani, imesema tupeleke nyumbani mwa Mungu kuwe na chakula. Hizi chakula zikiwekwa, nani ana haki ya kula hiyo chakula? Ama wachungaji kwenu wafanyange kazi? Kwa sababu mtu anafaa kujifanyia kazi. You need to work.
Wanafanya kazi.
Sasa kama anafanya kazi, nani alimpa ruhusa kukula mali hii ingine inatolewa ya maskini?
Na sasa nikuulize, hizo zaka zikipelekwa kanisani zinatumiwa na kina nani?
Kwanza kupeleka kanisani zaka unaambiwa sio kanisani. Malaki hajasema upeleke kanisani. Imesema store, kuwe na store ambayo inapelekwa ili maskini wakuje wakule, kwa sababu maskini ndio wanafaa. Yesu anaambiaje? Anaambia tajiri aje? 18:18 Luka, sikiza. Na ukiona giza utoe hiyo nini Hassan, hiyo kakitu ya red.
Hiyo nini?
18, sikiza Yesu anasemaje?
Mambo ya Luka 18:18 inasema.
Matajiri ndio wapatie maskini, nyinyi msibadilishe.
Angalia baba.
Sikiza Yesu anasemaje? 18:18 Luka, haraka haraka baba.
Wewe ukishindwa Kiswahili unaongeza.
Tuingie kwa swali ya huyu. Hata ukiingia kizungu niko tu kokote kote.
Wewe geuza geuza tu lugha, lakini hapa tunataka ukweli.
Sikiza, 18 10 muonyeshe.
Inasema hivi, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Itoge itoge.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Ila asante.
Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Asante. Angalia hapa, usiangalie kando, angalia hapa maneno ya Yesu.
Akasema, haya yote nimeyashika tangu utotoni mwangu.
Malizia.
Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa neno moja tu bado. Viuze ulivyo navyo vyote, viuze ulivyo navyo vyote, ukawagawanyie maskini.
Yesu anaambia tajiri akiuza zile ako nazo apelekee nani?
Maskini.
Kwani Yesu hakuwa kuhani angemwambia uze uniletee nikule mimi kuhani? Yesu anamwambia we tajiri, ukiuza zile uko nazo upelekee maskini.
Maskini.
Wala Yesu hakumwambia uniletee nipelekee maskini. Hapana, alimwambia we enda uuze na upelekee maskini, kwa sababu maskini ndio wako na haki ya kukula. Lete swali lingine. Wewe usitetee matajiri, usije ukatetea tajiri, mtu ambaye ako na Range Rover. Range Rover kwanza inatoka 27 million, alafu wewe unafanya na nduthi hapa, uchukue 50 umpelekee. Wewe itakuwa akili yako ndio ifanyi kazi, because yeye ndiye anafaa kupe wewe, kwa sababu yeye Mungu amemfungulia. Wewe bado wewe unatembea na pikipiki, utachukuaje ya pikipiki 50 upelekee mtu anaenda na Range Rover? Hiyo ya pikipiki inafaa ukichukua hiyo 50, tafuta ule mama ako kwa kijiji ambaye hana uwezo mpatie, kwa sababu yeye hawezi pata hiyo.
Kile ambacho ninajua,
Leta swali.
Leta swali lingine sasa.
swali nimemaliza, lakini kile ambacho ninajua,
Wazee wanasikiza
Lakini hujanijibu swali ukaniambia katika Ukristo mmefunzwa mpatie nani sadaka. Hiyo bado hujanijibu. Hiyo zaka mmefunzwa mpatie nani, nani ana haki ya kula, hujanijibu.
Kwa
Because ile umeuliza mimi ndio nimekujibu, lakini bado wewe hujanipatia. Katika Ukristo mmeambiwa mpe nani sadaka.
tangu utotoni tulikuwa tunapeleka sadaka kanisani, sasa hatujui
So wewe unafuata utoto.
Biblia
Yeye anasema yeye ni maskini tu, yani ya maandiko ya nini, yani yeye ni nini? Anasema yeye amefuata tu, yeye ni tunaitanga innocent inheritor.
inheritance.
Kwa sababu yeye anasema tangu akiwa mtoto mdogo walikuwa wanapewa na wazazi wapeleke kanisa. So they did not, wakawa wakubwa hawakusoma wajue kama ni kweli inafaa ama haikufaa. Mungu anasemaje? 270. Mungu alijua wewe unafuata wazazi, sio kupenda kwako.
Unapata wazazi 270.
Sisi wala hatuwezi kukulaumu. Sikiza 270.
Na wanapoambiwa Na wanapoambiwa fateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, husema bali tutafata yale tuliyowakuta naye baba zetu. Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watawafata tu?
Sasa swali unaulizwa, labda wazazi wako wao hawakujua the proper way to give that tithe ama nini. Wewe utafuata tu wazazi wako ama utasoma vitabu?
Ama utasoma
After knowing the truth, you must follow the truth.
Bas, the truth, Yesu anaambia yule tajiri, uza uko nazo upatie maskini.
haja tupelekee mchungaji.
So everything inarudi kama ni kutoa ni kwa maskini. So if you have a car, you want to donate it, tafuta maskini mpatie. If you uko na unga unataka kudonate kupeana, tafuta maskini mpatie. Lakini sio uende kutafuta tajiri anaishi Runda ati ndio unapelekea 1,000 ati ni tithe. My friend, you must use your brain properly. Mtu anaishi Runda, he has everything, ako na vitu yote anataka, anakula vizuri. Kama unataka kutoa na umekosa maskini hiyo area yako, tembea Mathare, tembea slums, mahali ambao watu wana shida. Mungu atakubariki. Sawa eh? Fungu la 10 pelekea maskini, sio tajiri.
Ni ya maskini.
Ũngĩtwarĩra atĩa mũndũ ũrathiĩ na Range Rover ũrathiĩ kũmũnengera 10,000, ndũthiĩ ũnengere mũthĩni. Kila hiyo yote ni ya maskini. Watu walibadilisha wakajua this is another business ya kujitajirisha, na ni makosa kujitajirisha na neno la Mungu, makosa. Tithe kila kitu patia maskini. Tena huwezi toa tithe na ndugu yako ni maskini uko nyumbani.
Ndugu yako ni maskini,
Kwanza unaanza nyumbani. Wewe unaweza, na unajua kuna watu ambao ni wazito. Wewe unaweza hata kutoa kanisani 10,000 na ndugu yako analala njaa na mmetoka tumbo moja. Mungu gani huyo atakubariki? Kwanza huyo Mungu ametoa, Mungu huyo hata hakuna Mungu aina. Kwanza unaanza nyumbani, unahakikisha dadako ako sawa, mamako ako sawa, ndugu yako ako sawa.
ndugu yako.
Sasa ikizidi ndio unapatia maskini wa nje. Lakini sio tu unaenda kutoa 100,000 kwa kanisa na wakati kwenu mamako hata hana kiatu ya kutembelea, hautabarikiwa. Na mimi nitakueleza hivyo, hakuna baraka. Anza kwanza huko nyumbani, angalia nyumbani. Get the point? Karibu sana. Kaka wanakuita nani?
Mimi naitwa Ted. Mimi sina maswali.
Hauna maswali Ted?
Naamini venye unasema.
Ah, basi kuwa Muislamu. Nafasi ndio hii.
Sijapata watu wengi kama mimi. Sijapata watu wengi kama mimi.
Hujapata watu ambao wanaamini hivyo?
Nyamazaga na nyamazaga tu nafanya vitu zangu.
Oh, wewe unafanya vitu yako lakini unajua ukweli mahali.
Najua ukweli, najua ukweli.
Ah, sasa wewe ni mzuri unajua ukweli. Wewe yake yake. Leta hiyo swali yako. Hiyo swali yako ndio tunataka ulete hapa. Ah, kaa hapa vizuri.
Nakaa vizuri.
Hapa ndio nakutaka. Nataka ukae hapa.
Katikati.
Hapa hivi.
Au
Simama hapa usitetemeke. Simama, simama wima usitetemeke.
Ah, na usiende mbali wewe. Wewe unajua na wewe nimeona unajua ukweli. Manake angalia kaka.
Nilikuwa anajua ukweli wa
Najua lazima tuambiane mambo ingine ukweli. Kuna watu hata wanaoa na hao watu ndio unaona wanakaa na laana sana. Unaona mtu akioa anaweka bibi yake ni zaidi ya mamake. Unaona mtu ananunulia bibi yake gari lakini mamake anatembea miguu. Huyo mtu atapata baraka kweli?
Hawezi pata baraka.
Kwa sababu inafaa kwanza unaanza kwa mamako, ama?
Kweli kweli.
Ndio hivyo, lakini ukiambia watu wanaona unaongea vibaya, lakini ndio ukweli hivyo. Hiyo ndio ukweli. Lazima unaangalia mamako kwanza, na mamako hata ifai kuwa una bargain ama nini, hapana. Na ndio unasikianga wewe Mugikuyu? Oh, Mumero. Kuna mtu alikuwa anaimba anasema Wakikuyu huku anasema maitogemu ati sijui mwendwa gemu hegiri maitogomo heigiri. Yaani anasema mpenzi wangu nikimpatia 1000 mamangu nampatia ngapi? Kwa sababu alinibeba miezi 9. Ndio hivyo. So lazima laana inapatikana pale unapotelekeza wazazi na nini, hauwezi pata baraka. Ati unaenda kutafuta baraka kwa mchungaji, hakuna. Kwanza pale nyumbani, pale kwa wazazi ndio baraka imejaa.
Baraka iko kwa wazazi,
Kama una habari wewe, kaa hapo tu. Haya, wanakuita nani?
James Moneki.
James Mwaniki.
He kindu ungweteire.
Lete swali, ongea Kiswahili tu.
Kuna kitu ulinitajia juu nilikuja kuuliza swali nikiwa Muguka. Ukaniambia Muguka, bangi, sigara, pombe hizo ni haramu.
Pombe ni haramu.
Lakini nikiangalia watu wale wengi wenye wanakuaga si marafiki yangu
marafiki zako.
Wewe ongea.
Walia na wanaendaga kwa mosque ndio wanakulaga miraa kuliko sisi, ndio wanakuaga wanakula miraa kuliko sisi.
Asante sana. Sasa
Wanakuaga na dhambi ama hawana?
haya, lete hapa Qur'ani, muonyeshe Qur'ani 5.
Hiyo ni Korani.
Kaa hapa. Unajua, sikiza vizuri.
Kwani Waislamu wanatumia kitabu gani?
Sikiza vizuri.
Wanatumia Korani.
Qur'an, sawa. Haya.
Ngoja, sikiza vizuri Mwaniki.
Reke njigue, reke njigue.
Sikiza vizuri. Sisi Hatuangalii tabia ya mtu ati kwa sababu amefanya hiyo kitu inakuwa ni halali. Hapana, anaweza kosea hata mwenye anaenda kwa msikiti. Kazi yetu ni kumwambia hii ndio haki, ni afuate.
Na lazima tufuate kitabu.
Sisi tunafuata Qur'ani. So Muislamu akila miraa na aende msikiti, anafaa atubu, awachane nayo, awache.
Awache kabisa.
Awache kabisa. Na kama anakunywa pombe awache kabisa. Kwa nini Mungu anasema hizo zote ni haramu?
Angalia.
Hebu sikiza. Kwanza wewe ukiacha ungekuwa kijana mzuri sana.
Ungekuwa kijana mzuri bana.
Ungeacha hakuna wewe ukiacha hii pombe na ukiacha hii miraa, angalia sasa unatetemeka.
Juu
Angalia mimi ni mzee kukuliko, lakini siwezi tetemeka.
najua nasikia.
Kwa sababu gani? Wewe umekuwa inakuaffect. Sikiza Qur'an nasemaje 5:90. Muonyeshe.
Enyi mlioamini, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mshale kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani. Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu.
Mungu anatuambia tujiepushe nazo. Sikiza vizuri.
Nimeona wengi, nimeona wengi
Ya wako, wala mimi sijasema wako.
Hawa wengi
wajaacha.
Tulia, tulia.
wako na makosa.
Mwache tu, acha nimueleze. Sikiza. Tutiikaga ũndũ tondũ nĩ ũrekwo nĩ andũ aingĩ. Twĩkaga ũndũ tondũ nĩ ũrĩa wagĩrĩire. Hauwezi kuona kwa sababu Wakristo wengi wameenda, labda anakunywa pombe na ni Mkristo, ati useme sasa Wakristo wote ni walevi. No, we are not judging something because of few people. Nanipata vizuri? So kama kunao wanaokula miraa wanafaa warekebishe, wajirekebishe. Nanipata vizuri? Kula wakikula wakiwa wengi haijustify kuwa hiyo kitu ni ya haki. Hapana. Sio kila kitu inafuatwa na watu wengi ati ndio mzuri.
Sababu ni haramu tu.
Hapana. Wao wamekosea, wanafaa watubu kwa Mungu, na kila binadamu anateleza. So hiyo kitu ni kuacha. Hata wewe ukiangalia faida yake hakuna. Wewe sasa umekula na hauna faida nayo. Sasa ungeingia ukunywe maziwa, ukunywe juice, ukunywe supu, hii magoti yako ingekuwa na nguvu, haingetetemeka.
Unaona sasa unatetemeka.
Unaona?
Stimu ati
Ati ana pesa, na pesa ya kununua pombe inatoka wapi?
Anakunywa pombe.
Kununuliwa na marafiki.
Hiyo ni makosa. Huyo rafiki wa aina hiyo unafaa uachane naye kabisa.
Hiyo ni adui, sio rafiki.
Huyo ni adui.
Huwezi pata rafiki wa
Kama rafiki hawezi kukununulia maziwa, na huyo rafiki hawezi kukununulia nyama, na huyo rafiki hawezi kukununulia supu, wachana na huyo rafiki.
Huyo sio rafiki wa chama.
Huyo sio rafiki, huyo ni adui, kwa sababu anakuangamiza.
Ni adui.
Sasa wewe ni kijana mdogo, lakini unaonekana mzee. Lakini hata ukioa, hata saa hii, hata kama uko na bibi, utaona watoto wako wanakaa kama jirani.
Haya, unakaa kama miaka 70.
Na sijakwambia uende ukagombane, ni kwa sababu umeshindwa na kazi. Kwa sababu huwezi kazi ukiwa hivi. Wewe kunywa tu supu na ukunywa nini.
Umenijibu. Nwajokeria no rĩu.
Asante, asante.
Basi.
Basi wacha kabisa na hiyo kitu, anza kunywa supu, endelea mbele.
Na ukiendelea hiyo shauri yako.
Brother wanakuita nani? Salamu, tunasalimie kaka, usiwe na wasiwasi. Alafu dada, kama mna swali moja mbili, pia nimuulize.
Mna swali ulizeni tu swali.
Kwanza kuna moja ningependa nikufunze wewe dada. Wewe.
Mimi naongea ukweli, huwezi pata
Kabisa Lakini kuna kitu moja ningependa nikufunze.
rafiki wa kukupatia chakula.
Haya.
Kama sasa hivi niseme niko na njaa hapa, watu wataniambia ndio ufanye.
Haya, hebu kujeni wawili niwafunze kitu moja, hamtasahau. Mmekataa. Haya, wanakuita nani?
Naitwa Steve.
Steve. Asante. Mimi naitwa Salim Ngugi wa Nyoike, Muislamu. Wewe umesema ni dini gani?
Mimi ni Msabato.
Musabato SDA, watu wa Adventist Church ambao kuna wa SDA hawakuli nyama, si ni kweli?
Hawakulangi.
Unakulanga?
Yani kuna SDA hawakuli nyama, akiona nyama hakuli. Acha atufunze mbili tatu.
Yaani unaacha protein.
Anaacha protein. Haya.
Okay.
Aha.
Hata kama ni nyama, sio nyama zote.
Oh. So kuna zile nyama hamkuli na kuna zile mnakula.
Kwa maana kunazo zilizolaaniwa katika Biblia.
Oh, asante. Ng'ombe mnakula?
Naam.
Oh, asante. Kuna wasabato nasikia wakunywi majani chai.
Majani chai, kuna wao lakini bado sio wote.
Oh, sio wote. Okay, swali yako ungependa kutuuliza kwa leo?
Saa hizi na swali. Lakini ningetaka tu mnifafanulie hapo.
Naam.
Mahali ambapo Sabato na yani muniambie bona Alhamisi lakini si Sabato.
Mbona?
Alhamisi lakini si Sabato.
Sisi tunaenda kuabudu kila siku, hatuendangi Alhamisi wala hatuendangi Ijumaa peke yake.
Naelewa.
Kila siku tunaenda kuabudu. Sabato hata sasa tunaenda kukiadhiniwa tu, na leo ni Thursday. Alhamisi kukiadhiniwa tunaenda, kesho pia kukiadhiniwa tutaenda, Jumamosi pia tutaenda. Sabato ilikuwa imepewa wana wa Israeli Na ilikuwa ni Jumamosi kwa mujibu wa Qur'ani, lakini walipoasi Mwenyezi Mungu akalaani akaiondoa kwao. Tena walikuwa wamepatiwa kwa sababu walikuwa wanateseka katika Egypt, walikuwa hapa Afrika, Misri, walikuwa wanateseka. Sasa kwa sababu ya Sabato wakapewa ni siku ya mapumziko, wao wanapumzika. Unapata vizuri eh? Lakini kuabudu Mungu ni kila siku. So Sabato ilikuwa ya nini? Na that's why unaona hii kama nyinyi SDA. SDA mwanzilishi ni mwanamke anaitwa Ellen G. White, ako pale, alianzisha pale Michigan na ndio headquarter yenu iko Amerika. Kweli uongo?
Nakwambia sio kuna
Headquarter ya Usabato dunia nzima iko wapi?
inakuwaga Israel.
Michigan bana.
Israel hakuna SDA. Unajua tuko na simu za nini, smartphone, tunaweza Google saa hii. Israel hakuna SDA.
Si SDA, kuna different ya SDA.
SDA
Ni kama venye kuna kuanga na PCA, Catholic, lakini hizo kanisa zote si moja, lakini Mungu ni mmoja.
Yeah, ziko tofauti tofauti, na that's why tulikuwa najiuliza mbona ziwe tofauti tofauti wakati Mungu ni mmoja. Why don't you guys organize? Ama na kanisa ya Kenya, serikali ya Kenya ni nzuri, wameanza kuregulate makanisa baada ya Shakahola, ile kisanga ya Shakahola, kwa sababu wameona hizi makanisa zimekuwa extreme, yani wamevuka mipaka sana. Why do you organize yourself? Kama ni kanisa moja tu muingie moja mkubaliane. Why lazima uweke SDA, mwingine aweke PEFA, mwingine aweke Finger of God? Why? Why don't you go kwa moja tu?
One church.
Na Biblia ni moja, kuna Finger of God, kuna nini? Why?
Lakini unajua sasa kila mtu kuna venye sasa anataka, tuseme kama watu wa tuseme kama wa Sundays, kuna venye yani huwa wanapanga mikakati zao.
Oh, so kila mtu anapanga mpaka so, tofauti ya sisi hatunanga hiyo mikakati. Tatizo ya kwetu ama uzuri ya kwetu au tatizo ya kwetu zote mbili ni kwamba hatuwezi kujipangia mikakati. Sisi tunapangiwa na Qur'ani. Tunapangiwa na Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hauwezi kupanga mikakati yako tofauti. Hata hii kutoka kuhubiri ni Qur'ani ndio inaniambia nifanye hivi, sio akili yangu. So sisi tuko na guidelines ambayo ni Qur'ani, hatutumiangi akili zetu. That's the problem.
Swali lingine.
Leta hiyo swali lingine. Alafu hii SDA kwanza wamegawanyika wingi na nini. Pili, SDA kwenda Jumamosi, yes, ni ile siku tu wamefikiria wakaiweka, but there is no any authentic ama aya ambayo inasema lazima tu uende Jumamosi. Kuabudu Mungu ni kila siku. That's why sisi Waislamu kila siku tuko msikitini. Kila siku ya Mungu tuko msikitini. Iwe Jumapili tuko msikitini, iwe Jumamosi tuko kila siku, Monday, Tuesday tuko msikitini. Kwa ajili Mungu anaabudiwa kila siku, kwa sababu hujui utakufa lini. Wewe kama umegojea Jumamosi ifike ukakufa leo, sasa itakuwaje? Sisi kwa sababu kama nilikuwa kwa msikiti, tumekuwa saa hii saa 10 kwa msikiti ndio tumetoka, na hiyo saa 10 tumetubu dhambi zetu pia.
Lakini unajua
So ukifa inakuwa ndio hivyo, saa tubu, lakini wewe unagojea mpaka Jumamosi, na ukifa Friday si itakuwa umeenda na hiyo nini? So unaenda kila siku ukiabudu.
kwa nini si ati nikifa nitakuwa mwenye dhambi? Kwa sababu katika kitabu, katika Biblia naambiwa kaeni mkikesha, mkijijua nyinyi wenyewe ni wenye dhambi, muombe mkisamehewa dhambi zenu.
So inafaa uombe kila siku.
Sio kila siku, kila saa, any time you feel unaomba.
Kwa hivyo sasa hivi tunaomba.
Saa hii tunaomba ama tunazungumza? Wachana hiyo, alete hiyo swali lingine.
Tuna haya, swali lingine ni haya, katika mitume wenye tunajua,
Na unafaa utoe sauti.
Sauti ya ugali kidogo.
Kwani hujakula ugali?
Ama leo umefunga? Unajua sisi leo ndio tumefunga, watu wengi wamefunga leo. Waislamu watu tunafunga sunna ya Monday na Thursday. Sasa labda wewe Muislamu kisirisiri umefunga.
sijafunga.
Oh, hujafunga. Haya.
Haya, swali lingine ni kulingana na mitume wenye walikuwa katika Biblia,
Naam.
wote hakuna mwenye nimewahi sikia kama mamuitaje Mitume Muhammad.
Muhammad.
Nataka sasa muniambie yuko wapi katika Biblia na alitabiriwa wapi ama alizaliwa wapi?
Asante sana. Mtume Muhammad amezaliwa Maka, ametoka Maka ndio inaitwa Saudi Arabia. Inaitwa Arabuni. Si unasikianga? Hata wasichana wengi hapa wanaenda Arabuni kwenda kufanya kazi, ndio? Amezaliwa Arabuni. Sikia utabiri wake 21:13 Isaya. Yeye hajaiona utabiri wa Muhammad kwa Biblia. Pole sana. Ni kwa sababu mchungaji akusomeangi nyingi, anakusomeanga Yohana 3:16 alafu anakuambia toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe sikiza.
Kuna ya kutoa.
Kwenyu hamtoangi?
Aya, kumbe mmegoma kutoa nyinyi. Sikiza habari 21:13 inasemaje?
Ufunuo juu ya Arabuni.
Sikiza, kuna ufunuo unapelekwa Arabuni na ufunuo huo unapewa manabii. Ukisikia ufunuo umefunuliwa sehemu, kuna nabii anatoka pale. Huyu nabii tunaambiwa kuna ufunuo juu ya Arabuni, maanake kuna nabii anatoka huko Arabuni. Na jina ya Muhammad anaitwa Muhammad. Sikiza, Biblia inamtambua vizuri sana. 1:16 Nyakati wa kwanza. Haraka haraka baba. Lazima tueleze ukweli ile mahali iliko, kwa sababu saa hii mnapotezwa sana. Na kufunga lazima ufunge, lakini sio kufunga ile kwenu. Sisi ikifika saa hii saa 10 na ukisikia tu adhana tunaenda kufuturu pale, unakunywa maji, unakula tende, alafu ukikaakaa unakula kamchele, unakula nini ama ugali, unaona? Sio ile yenu ati mnaambiwa ufunge kuanzia 40 days alafu unakufa. Hapana, sio hiyo.
Hapana.
Hiyo ya kukufa hapana.
Inasema hivi, na Muarvadi na Msemari na Mahamadi.
Sikiza vizuri. Muonyeshe vizuri. Wewe ushaisikia Mkristo anaitwa Muhammad?
Mahamadi.
Hapana.
Kuna jina Mkristo ya Muhammad?
Hii wameandika Muhammad badala waandike Muhammad wakatoa D. Wewe tangu uzaliwe ushaisikia Mkristo anaitwa Muhammad?
Hapana.
Hiyo ni jina wa Waislamu. Ni Muhammad ndio wametabiriwa.
Si ungeteremka hapa tusikie kama bado inaendelea kweli.
Inaendelea, ni majina inapeana. Ni jina yake nilikuwa nakupatia kabisa mahali amezaliwa. Yaani jina yake namna inaitwa. Imefika kweli bado adhana.
Haya, adhana imebaki dakika 5.
Sikia ya mwisho. 1:13 wa Efeso.
Waefeso.
1:13. Kuna mtu ana swali mwingine tusifungie nje. Imefika? Tunasubiri tu tukisikia Allahu Akbar tunaingia. Mtu yeyote ambaye ako na swali lingine maadamu ya kufundisha Muhammad karibia hapa. Swali ya mwisho ulize. Hebu sikiza
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
Na Roho ndiye So huyu Roho anatoka Arabu.
Arabuni.
Na ni mtume gani alitoka Arabuni isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yeye ndiye ametoka Arabuni. Nipata vizuri eh? Kama utakuwa na nafasi tutapatana kesho. Acha nisikie swali ya huyu kaka mmoja ambao yuko na wanakuita nani?
Mimi wananiita Frederick Bogo Mureithi.
Frederick Bugwa Mureithi, wewe Muislamu kama Mkristiano?
I'm a Christian.
You are Christian. Swali yako ya leo ni gani?
Mimi sasa swali ile niko nayo, Muhammad na Yesu tofauti ni nini?
Naam. Muhammad. Tena swali yake nzuri sana, Muhammad na Yesu tofauti nini? Lete Qur'ani hapa, Qur'ani 7:156 haraka haraka. Qur'ani 7:156 anauliza tofauti ya Muhammad na Yesu ni gani?
756.
Sikiza, tofauti yao ni moja hii tu peke yake. Sikiza habari 7:158 Qur'ani.
Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Muhammad anaambiwa ametumwa kwa watu
Wote.
ametumwa kwa Kikuyu, kwa Mjaluo, kila kabila, ametumwa kwa watu wote. Yesu naye ametumwa kwa nani? 61:6 Qur'ani. Sikiza, Yesu naye anasema yeye ametumwa kwa kina nani? Ningetoa hiyo kakitu ya red eh?
61:6 Qur'an.
61:6 Qur'ani, muonyeshe tofauti yao ndio hiyo.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam
Wakumbushe aliposema Yesu mtoto wa Mariamu, anaongea na Mayahudi.
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Kumbe naye Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli.
Waisraeli.
Wewe ni Mwisraeli?
Mimi ni
Wewe Mkikuyu. So Muhammad ametumwa kwa watu wote, lakini Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli kabila 12. So Yesu hajatumwa kwako, lakini lazima umwamini ni mtume wa Mungu. Biblia inasemaje? 13:23 Matendo ya Mitume kwanza. Ahadi ya Mungu haivunjiki milele.
13 13.
Si ndio tulikuwa tunasema ahadi ya Mungu haivunjiki milele. Sikiza, Yesu alitumwa kwa watu gani? Mungu anasemaje?
Inasema hivi,
13:23 haraka haraka. Katika
katika uzao wake mtu huyu Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yani Yesu, kama alivyoahidi.
So Mungu alikuwa ameahidi Waisraeli atawaletea
Mwokovu.
na akawaletea ambaye ni Yesu, lakini sio watu wote ni Waisraeli. So Yesu ametumwa kwa Israeli.
Sio Waisraeli peke yao.
That's why uko Kenya saa hii haujui Yesu, original name ya Yesu anaitwaje?
Ndio nimeelewa. Sasa nikuuliza hiyo swali yagi.
Haya, kaka na swali.
Mimi nimekuwa Wa Christian Anglican siku nyingi.
Umekuwa Anglican siku mingi eh? Na Anglican ujue walikubali kuozesha ndoa ya jinsia moja na ni makosa, isipokuwa Anglican ya Kenya eh?
Sasa vile nilikuwa nikisema mimi niliokoka nikiwa shule, lakini nimeteseka kwa mara kuambia mimi ni mwenda wazimu, nina ndugu wa sindano, saa ingine nina shida na kazi tena, wanasema mwenda wazimu hawagi.
Wewe sio wazimu. Kile kitu utafanya, wewe sio wazimu.
Tumeuliza swali.
Wewe ni mtu unajielewa. Ule anakuambia wewe ni wazimu ni mtu anakuchukia. Wewe kuja kwa msikiti hapa usilimu, uwe Muislamu. Ukisilimu hakuna mambo ya kunywa pombe, hakuna mambo ya nini. Hiyo vitu ikiondoka, hakuna kula mogoka, hakuna nini.
Kula mogoka hakuna.
Wewe ni kijana mzuri sana. Unaendelea na maisha yako, unaoa, unaenda na maisha yako. Wewe sio wazimu. Wazimu gani anavaa vizuri hivi? Wazimu gani anatembea anajielewa, anataka kuuliza swali? Wale wanakuambia wewe ni wazimu ni uongo, wewe sio wazimu. Wewe ni mtu unajielewa. Usidanganywe ati wewe ni wazimu.
Swali hiyo
Ile kitu tu inakusumbua ni kwa sababu una meza. Ndio na umoja dogo kudete, unaguza kidogo, si ndio?
nagusaga.
Wala unaona, hiyo ndio mbaya.
Hiyo ndio shida tu. Hiyo ndio shida. Wewe sio wazimu. Wewe mtu mzuri sana.
Mpe nafasi mzee.
Hiyo wacha tusikie swali ya mzee moja tu.
Wacha nikimalizia, niko na njaa, mtaninunulia kakitu wa kula mimi nisibe na bibi yangu.
Unataka kula tu? Ah, kwani si umeniambia tena hujaoa?
Wewe hujaoa.
Tena sana imekuwa sasa tena umeoa.
Nilioa nikafukuzia, nikaambia mwenda wakamu.
Ulioa ikafukuza, sasa ni wewe umebaki. Utakula hapo, usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Wanakuita nani brother?
Moses.
Ha?
Naitwa Moses.
Moses. Aha, hiyo ni Musa kwa sisi.
Na Musa.
Aha.
Kwa nini unataka sisi uingie kwa Islam?
Kwa nini tunataka nyinyi muwe Waislamu? Sio mimi nataka. Anayetaka ni Mungu. Qur'ani 5:3. Sikiza vizuri.
Ubaya Kristiani ni nini?
Hakuna ubaya. Mimi sijasema basi sikiza, kwa nini nataka uwe Muislamu? Ni kwa sababu ya hii 5:3 haraka haraka baba, Qur'ani 5:3. Haraka haraka.
Aya. Angalia hapa.
Mwenye
Leo nimekukamilisheni dini yenu na nimekupendele na nimekutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Malizia, kwa nini tunamvuta sana awe Muislamu? Kwa sababu akiwa Muislamu